Naitwa Mahmud bin Zuberi, tayari niko nawe hapa saa 2 kamili kwenda nawe hadi saa 4 na ushei hivi katika kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, tumefanya marekebisho kidogo. Sports AM sasa hivi itakuwa inakuja kila Jumapili kuanzia saa 2 kamili hadi saa 4 na ushei hivi. Na asubuhi hii ya leo nitaanza na beki maarufu sana miaka 1990 ambaye aliibuka miaka ya 80 katikati kuelekea mwishoni kule katika jiji la Mwanza, mkoani Mwanza pale, tangu akiwa anacheza daraja la tatu katika klabu ya Cope United, tayari walikuwa wanajua kuna mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa katikati ni mahiri mno, atakuja kuwa nyota wa taifa baadaye. Akasajiliwa na klabu ya Pamba, akacheza kwa miaka takriban 4 pale, akajizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na staili yake ya uchezaji, utulivu. Ni mmoja kati ya mabeki ambao walikuja kututambulisha staili mpya ya ulinzi, si ulinzi ule wa kuokoa, kuhamisha tu kwenye eneo la hatari. Hapana, alikuwa na uwezo akautuliza mpira kwenye eneo lake la hatari ile, akamzima mtu, akampiga chenga, akaanza moja kulia, akasogea nao katikati. Namzungumzia mchezaji ambaye alikuwa anaomba mpaka mbele ya D, anapandisha mashambulizi. 1991 akasajiliwa na klabu ya Simba ya Dar es Salaam na pale akacheza kwa miaka 9 kwa mafanikio, akiwa mmoja wa wachezaji ambao walifanikisha Simba kucheza fainali ya kombe la CAF mwaka 93. Haya ni mafanikio makubwa zaidi kihistoria katika klabu za Tanzania. Simba ikiwa klabu pekee iliyowahi kufika fainali ya kikombe cha Afrika mwaka 93. Bahati mbaya wakafungwa na Stella Abidjan hapa na kukosa kombe, lakini wakavaa medali za fedha. Kutoka hapo akaenda kucheza mpira barani Asia, Oman, akarudi nyumbani akacheza Simba kidogo, akaondoka akaenda Asia, Indonesia, huko ambako ndiko alikomalizia mpira wake. Unaweza kutabiri namzungumzia nani hapa studio? Chuma hicho.
Kwa jina naitwa George Masatu Magere. Kwa wale wapenzi wa mpira au watu wenye kupenda soka, wengi walikuwa wananiita Kisiki. Na ndio jina kubwa sana ambalo liko katika nchi ya Tanzania linafahamika, lakini uhalisia wangu kama mlivyosikia mwanzo, nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza na nimeanza kucheza soka nikiwa niko Mwanza. Na kwa kweli mpaka uchezaji wangu wa soka mpaka kufikia stage na mpaka sasa jinsi nilivyo ni nidhamu ya kitu ambacho kwanza nilikuwa nakifanya, ambacho nilikuwa nakipenda, na kama tunachokizungumzia sasa hivi ni mpira. Ni kweli ni mafunzo na kusikiliza maneno ya watu ambao walikuwa pembeni yangu, ambao walikuwa wakiona nini nimepungukiwa na nini natakiwa nikifanye. Kwa kweli kwa vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa nikivikusanya na kwenda kuvifanyia kazi mimi kama mimi, natoka nje ya mwalimu na kwenda kufanya kazi mimi kama mimi kwa kuyafanyia kazi hayo ambayo nayasikia, na ndio mpaka sasa hivi nafikiri bado mnanikumbuka na bado mnapenda kunisikia nasema nini.
Naam. Huyo ni George Frederick Magere almaarufu Masatu. Hili jina la Masatu hili ni jina la utani la baba yake, ili si jina la kwao. Baba yake alikuwa ana kawaida ya kwenda kuvuavua samaki aina ya sato. Sasa wakazi, majirani, marafiki wakawa wanamwita mzee Masato. Sasa wengine wakawa wanamwita mzee Masatu badala ya Masato, basi likaenda Masatu. Na naye George wakati anaibuka kimpira wakasema huyu George wa nani? George wa mzee Masatu bwana. Basi ikawa George Masatu, George Masatu, na hadi sasa hivi passport yako imeandikwaje bwana?
Hivyo hivyo imeandikwa Masatu.
George Masatu. Na jina lake halisi linalofahamika katika hatua za awali hata shule ya msingi pale Kigogo,
Igogo.
Igogo, shule ya msingi Igogo, Dar es Salaam Igogo, ni George Frederick Magere, mchezaji ambaye alianza kufahamika hasa akiwa katika klabu ya Cope United ya Mwanza. George, niambie ulifikaje pale Cope United? Cope ni timu ya mjini, timu ya shirika, ni timu ambayo ina scout wachezaji kutoka sehemu tofauti wakati huo. Wewe walikuonaje wale Cope?
Kabla ya kucheza Cope nilikuwa Leli Mwanza.
Ndio, Leli Mwanza.
Nimecheza Leli Mwanza. Baada ya manake wakati wetu sisi naweza kusema kulikuwa na ligi ya daraja la pili nafikiri. La pili ndio tulikuwa tukicheza wakati huo.
Pale Mwanza nafikiri ndio naona wakati huo timu zilikuwa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tunacheza mkoa kwa mkoa mpaka timu za wilaya zinakuja zinafikia mkoani.
Mm.
Kwa maana hiyo nilikuwa nacheza nani reli ya Mwanza, wakati huo kulikuwa na ligi ya Mwanza, kuna Toto, kuna Kopu, kuna Lumumba Rovers na kuna Bola, kulikuwa na Polisi Mabatini na kulikuwa na Magereza nafikiri na zote unaona sawa sawa, unaona sasa.
Mm. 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 Na zile timu za benki zote zile BOT na NBC.
Kwa hiyo ilikuwa kwanza tunacheza kanda pale, yani tuseme mkoa wa Mwanza, alafu tunakuja kukutana na timu zingine zinatoka Sengerema, Ukerewe, Misungwi, ndo anakuja anapatikana sasa bingwa.
Mm. Mm.
Naona sasa baada ya hapo ndo nilikuja kutoka pale Kopu wakaniona, kwa hiyo nikaenda Kopu. Baada ya kucheza Kopu nayo Pamba wakaniona, tukaenda Pamba. Lakini Pamba
Hebu tukae hapo kwenye Kopu. Wakati fulani unacheza Kopu, ilikuwa watu wakienda uwanja wa Nyamagana pale, kuna stori maarufu wanasema, unamuona ule mchezaji yule mchezaji alinusurika kupigwa bunduki na mzee nani?
Mzee Mapela
Mzee Mapera. Hicho kisa cha kutaka kupigwa bunduki ilikuwaje, George Masatu, kabla tujaendelea?
unajua yule mzee Mapela naweza kusema ni mzee ambaye alikuwa na eneo kubwa sana pale.
Mm.
Wewe mwenyewe unafahamu shamba, alikuwa na shamba kubwa sana.
Shamba.
Sasa lile railway station sasa
Railway station pale, wakati unaanza kuiondoka station kuu ya Mwanza unaelekea elekea hivi, haufiki hata Mwanza South nafikiri. Shedi haufiki. Ilikuwa mwanzoni mwanzoni tu pale.
ni mwanzoni tu pale pale, yani ambayo nani kota za reli, yani tuseme yeye alikuwa chini yetu kwa sababu upande wa ziwa, na wakati ule nafikiri mwenyewe unafahamu tulikuwa tunapenda sana kwenda kuogelea, na kweli tukiwa tukiogelea tunatoka huku ambako kuko maeneo huru tuseme, ambayo mtu yoyote anaweza kwenda kufua, kuoga, ila yeye yule mzee Mapela alikuwa na mwalo wake ambaye ni mkubwa sana, ambaye kule ndio kulikuwa na mchanga.
Kota za reli upande wa pili, upande wa ziwa huo. Mm. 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 Mm.
Sasa kuna kipindi alikuwa anaturuhusu tunakwenda kuogelea kule, na yeye mwenyewe alikuwa na mtumbwi wake, ni tuseme naweza kusema wa kienyeji, ni miti ile ya maboya mwenyewe kaitengeneza vizuri kama mtumbwi.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa akienda kuloa samaki katikati kule.
Mm. Mm.
Sasa na sisi tulikuwa tunamchukulia timing akienda kuloa kule katikati, sasa ndio sisi tunaingia huko shambani kwake, tunachukua mapera, tunaondoka zetu, tunakimbia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siku yenyewe na sisi kila tukiangalia tumuone, atukajua labda kaishatoka na lile pikipiki lake lile, kumbe yupo.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa na lile bunduki gobole lile.
Mm.
Sasa alikuwa akifika wakati mwingine akituona tuko wengi mule shambani, basi yeye analipiga juu tu.
Mm.
Sasa moto unaondoka nao mule ndani, tunajua sisi wenyewe.
Mm.
Ona bwana tu ndio hiyo, lakini sio kwamba alikuwa anatupiga kwamba yeye alikuwa anatutisha.
Kwa alipiga ili mkimbie kwenye shamba lake.
Unaona tukimbie tukue ni shamba lake.
Sawa sawa. Na Kopu wakati unasajiliwa ni mwalimu gani ambaye alikusajili pale Kopu?
Mwalimu aliokuwepo pale Kopu wakati naingia Kopu, lakini kisha tangulia mbele ya haki, alikuwa tulikuwa tunamuita ni
Mm. Mohsin
Moksini. Sasa Moksini baada ya kutoka yule, alikuwepo yule mwalimu huyo.
Nyamko. Mm-mm.
Mnyamko alikuwa Pamba, alikuwa anaitwa ni nani?
Mm.
Yaani sura yake naiona, maskini ya Mungu.
Ah.
Hata wewe utakuwa unamkumbuka.
Mm. Mm. Wakati tunaendelea ukikumbuka baadaye utatutajia. Na Pamba ni kocha gani alikuchukua kutoka Kopu?
Sawa sawa. Pamba tuliochukuliwa kutoka Kopu alikuwa ni Nyamko, Pius Nyamko, na tulichukuliwa kutoka Kopu wakati ule mashindano ya nani Taifa Cup.
Pius Nyamko. Mm. Taifa Cup.
Kopu tulitoka wachezaji kama 7 au 8 nafikiri, kitu kama hivyo.
Mm.
Tukaja Dar es Salaam hapa tukacheza Taifa Cup, tukaja kutolewa nafikiri na kama sikosei alikuwa ni Arusha.
Mm. Arusha.
Arusha ndio walituona ile mechi ililala.
Mm.
Naona ililala kwa sababu Dar es Salaam kama unavyoelewa nani jua linawahi kuzama na mechi ilichelewa kuanza wakati huo uwanja wa Karume.
Mm. Mm.
Naona kwa hiyo ile mechi ilivyolala, kesho yake ndio ikaja ikarudiwa. Sasa baada ya kutolewa ndio Pamba sasa naweza kusema walitumia triki kubwa kwa kutupata sisi, kwa sababu wakati huo ndio kulikuwa na RTC.
Mm.
Sasa na kulikuwa tukimaliza tu yale Taifa Cup, ligi inaanza, ligi kuu. Kwa hiyo wale RTC waliondoka, wale waliotoa usafiri na nani na shirika lao la RTC. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri usafiri ambayo ni wa mkoa walete ule usafiri.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa Pamba hiyo triki waliotumia sisi wakatuacha kwanza, wakasema tusubiri.
Sisi tutapanda ndege. Kumbe walikuwa na mipango yao. Wakati huo fomu ndo inabidi zilikuwa zinatoka huku Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo Pamba si wakatukamatia huku Dar es Salaam. Unaona bana, sisi tunawataka. Kwa hiyo waliturubuni kweli, tutakupeni kazi, na kweli barua za kazi tulipo huku tukasaini, na kweli ndio walivyotuchukua wale Pamba
Sawa sawa. Ndo kwa mara ya kwanza unaajiriwa.
kwa mara ya kwanza.
Aha, sawa sawa. Wakati unaingia Pamba, uliwakuta wachezaji gani katika nafasi yako ya ulinzi, mabeki wa katikati nazungumzia?
Kulikuwa na watu, kulikuwa na marehemu Ibrahim Magongo, kulikuwepo na Joram. Watu hao ndio walikuwepo, no. Kulikuwepo na Joram, Ibrahim Magongo.
Okay. Na ilikuchukua muda gani kuanza kucheza?
No, mimi nimeingia nani direct moja kwa moja na kucheza kwa sababu
Kwa umeingia unaenda kumuondoa mkongwe Ibrahim Magongo.
na nilikuwa nasimama naye.
Kwanza unaweza kucheza naye pamoja.
Nilikuwa nacheza naye. Nilikuwa nacheza naye. Joram alikuwa wakati huo ndo alikuwa ndo unani sasa unamuingia sasa. Unaona, na mechi ya kwanza ambayo
Mlikuwa mna beki mmoja wa katikati kwa Yusuf nani?
Yusuf Selemani.
Yusuf Selemani.
Yusuf Selemani.
Kwa hiyo Yusuf Selemani alikuwa anacheza na Magongo kabla hujaingia.
Kabla mimi sijaingia nilikuwa nacheza.
Kwa hiyo wewe ulienda kumuondoa Yusuf Selemani
Yusuf Selemani alitoka sasa akawa anacheza pembeni.
pembeni. Aha.
Sasa kwa hiyo Magongo tena akichoka Yusuf Selemani anakuja kati. Kwa hiyo Magongo anakwenda anapumzika. Kwa hiyo kuna sabu ambayo ndo mnajua kocha Pius alikuwa mjanja sana. Anaweza akamtoa beki akamsogeza huyu na huyu mwingine akampandisha mbele.
Sawa sawa. Na katika miaka yako minne hivi, ulikaa miaka minne pale ya kuwa Pamba, mechi ipi ulicheza hutaisahau?
Miaka 4 sasa. Kwa mechi ambayo nilicheza sintoisahau, unaweza kusema ni mechi ambayo tuliweza kutolewa sisi na Madagascar.
Madagascar.
Ni mechi kwa kweli hata sisi wenyewe ilitutia huzuni sana, kwa sababu huku hapa Tanzania tulitoa draw nafikiri. No.
Sio mlishinda?
Tanzania hapa tulishinda tulishinda ya.
Mlishinda. Mlishinda mtoka kwa away goals.
Tulishinda hapa nafikiri.
Ilikuwa 2-1, 2-0.
Tulishinda 2-1, sawa, ya 2-1. Kule wakaenda wao wakatufunga goli 1. Naona kwa hiyo ile
George Gole ndo alitoa boko ile mechi. Sijui ilikuwaje, sijui mechi alianza goli, sijui alikuwa mtu alikuwa anaumwa, ilikuwa goli moja jepesi sana mliruhusu Kirumba.
sana sana. Ni kweli ndio. Naona kwa hiyo hiyo ndio mechi ilituuma, kwa sababu hata goli lenyewe naweza kusema ingekuwa kama ni hapa nyumbani labda watu wangeweza kufariki, kwa sababu ni injury time. Kwa hiyo tumefungwa lile goli na lilikuwa la faulo. Tumefungwa lile goli, yaani tunaweka kati tu ile kusukuma tu mbele na mpira umekwisha.
George, kwa watu wanaokutazama sasa hivi hapa kwenye television unawakumbusha mbali sana. Sura yako ama uwepo wako hapo, nyuma yako kuna vitu vingi sana. Kuna vitu kuhusu Pamba, kuna vitu kuhusu wewe na Taifa Stars, labda kuhusu wewe na Simba, lakini wewe kama George wakati wako unacheza. Hebu niambie ulivyokuwa Pamba.
Okay.
Pamba yenu ni moja kati ya Pamba tishio sana. Kikosi kipi cha Pamba?
Oh.
Hii ya kumalizia malizia. Kikosi kipi cha Pamba katika miaka yako minne? Unaona basi kuna nyingi za toa, kuna Pamba ulioikuta baada ya miaka, kuna ile Pamba ambayo unataka kuondoka ondoka ile, ndio hiyo ambayo umecheza mpaka michuano ya Afrika.
Ndio.
Kikosi kipi cha Pamba unasema hichi kilikuwa dream team?
Da. Dream team.
Hebu tupangie dream team ya Pamba. Lazima utawakumbuka. Golini tuanze namba 1.
Golini makipa wote watatu walikuwa yani wote.
Walikuwa wazuri, lakini lazima kuna kikosi kimoja, lazima kuna kikosi kilikuwa yani watu wanasema hichi ndio kikosi chetu.
Okay.
Na kimsingi katika Pamba walizocheza, Pamba walioikutia ilikuwa ni Pamba ya katikati ya msimamo.
Ndio.
Ile mnakaribia kuondoka ndio nyinyi mmeshakomaa, kina George wote, kina nani, imekuwa tishio zaidi. Na imeimarika, ndo Pamba ilikuwa bora, ndio ikabomolewa sana wenye soka yao hapa nchini.
Okay. Alikuwa namba 1 ilikuwa ni Chungula, Paulo Chungula, ambayo sabu yake ilikuwa ni Madata Lubigisa, mkongwe huyo.
Ndio Paul Chengula, twende. Mkongwe ndio.
Alafu pembeni kulikuwa na Yusufu Selemani nafikiri, no, nani Abdalla Bori.
Abdalla Bori.
Abdalla Bori alikuwa ni kushoto nafikiri. Kulia kulikuwa na Mwamba. Huyo Mwamba labda anaweza Chinga atakuwepo baadaye, akishafika humu ndani atasema anamjua.
Ndo atamzungumzia Deo Mkuki,
Au ngoja hata huyo Devi Mwakalebela huyo, mashine kubwa hiyo, greda, sio mchezo huyo.
David Mwakalebela. David Mwakalebela MP kulia.
Alikuwa Devi Mwakalebela. Katikati kulikuwepo na ndo hapo sasa kulikuwa na Ibra au wakati mwingine Yusuf Selemani au nasimama mimi. Unaona? Alafu hapa juu kulikuwepo na Huseni. Kulikuwepo na Huseni. Tukienda pembeni kulikuwepo na Hamza. Ukija katika
Hiyo ya mwaka gani unayosema wewe?
hiyo nafikiri ni kuanzia 89.
89.
89 inakuwa nimekwenda mpaka 90 hiyo.
90.
Mpaka sisi tunaondoka.
Sio kwamba 90 tayari pale kuna wewe na James.
Nani?
Wewe na James ndio ilikuwa 90 na 5 wewe na James.
Hiyo sasa ndio mimi naondoka Washokela. Hiyo mimi naondoka.
Mmekaa naye miaka mingapi pale? Miwili.
Washokela tumekaa naye miaka miwili nafikiri.
Na si ndio Pamba ambayo ilikuwa tishio mpaka ili kosa kosa ubingwa wa Muungano ikaenda kwa
Hiyo James alikuwa bado hajafika.
alikuwa hajafika.
Hiyo alikuwa hajafika.
Okay, sawa.
Hiyo ndio hiyo alikuwa bado Ibrahim Magongo hiyo.
Ilikuwa Ibrahim Magongo bado. Ibrahim Magongo ndio. Sawa sawa, Magongo na wewe kulia Abdalla Bori.
Na mimi Yusuf Abdalla Boli.
Sio David Mwakalebela. Beki wa namba 2.
Kati
Alikuwa Abdalla Bori na Mwakalebela, lakini kipindi hicho Mwakalebela panga pangua MP.
na Mwakalebela. Ndio, Mwakalebela.
Na yule alikuwa gaumiaji unajua.
Alafu nakwambia sio mchezo.
Yule hajawahi kukosa mechi hata moja ya Pamba nangu ameingia.
Wala hata enka chui yule.
Yule mtu wa ajabu kabila gani yule? Sawa, kushoto.
Yule Mnyakyusa yule. Sio mchezo yule.
Kushoto.
Kushoto ndo nafikiri
Walikuwa wanabadilika badilika.
walikuwa wanabadilika.
Deo Mkuki alikuja baadaye.
Deo Mkuki alikuja baadaye. Alikuwepo lakini kwenye hesabu. Kwenye hesabu Deo alikuwepo. Naona kati
Na kuna kipindi Rashid Abdalla alikuwepo.
Rashidi sasa kuna kipindi Rashidi naye alikuwa anaweza kusema kama vile koleo.
Alikuwa multipurpose.
Sehemu yoyote alikuwa anacheza fullback, wakati mwingine anacheza naye pale kati.
Beki ya katikati.
Unaona, ndio maana nakwambia timu ile, ndio maana ulikuwa unaweza ukaamka tu. Mwalimu alikuwa pati shida. Shida yake alikuwa ni katika fiziki tu.
Fiziki tu. Namba 6
Nafikiri mwenyewe unafahamu. Namba 6 kulikuwa na wakati ule kulikuwepo na Makwa, kulikuwepo na Huseni.
watu wengi sana. Makwa Suleiman na Huseni.
Sasa namba 8, Pele wa Mwanza huyo.
Namba 8
Alikuwepo
Juma, lakini baadaye Juma kuanza kucheza uje Pamba kasubiri subiri kidogo Juma.
Hapana, Juma hajasubiri. Yaani ndio nakwambia konvoi yote tuliotoka Kop tumeingia moja kwa moja Pamba na wote tulikuwa tuna nafasi. Unaona? Na hapo tena usije ukamsahau kuwepo na mtaalamu tena hapo. Babake mimi naweza kusema tumtumie mwanae Emedi.
Alfani Ngasa.
No.
Maumkami Bodansa ndio.
Mao Mkami. Unaona? Sasa angalia wakina Hamza kulikuwepo na nani Ngasa.
Na wakina Mza Mponda, kina Bea Simba.
Unaona? Sasa Ngasa alikuwa mara nyingi alikuwa anacheza namba 8.
Namba 8. Na Ngasa bwana, ajabu alivyokuwa anazeeka ndo akawa anazidi kuwa mtamu.
Namba 8 unaona. Nakwambia sio mchezo.
Na Simba walimsajili Uzeni yule.
Ndio maana nakwambia ni Pamba, ndio maana nakwambia Pamba wakati ule ndio hata wenyewe maskini ya Mungu wanasema sijui kama inaweza kurudi. Ni kweli.
Yule Ngasa aliitwa national team hapa mwaka 88 tunacheza na timu yake kwa Sudani. Ile Kasim Manara katoka Ulaya akaingizwa kwenye timu tunacheza sijui na Sudani sijui hapa.
Na Sudani sasa.
Kasim Manara alimpa pasi moja nzuri sana Ngasa bwana. Akakosa goli la wazi. Unakumbuka hiyo mechi?
Nakumbuka hiyo mechi.
Tuendelee. Wale kina Kitwana Suleiman, kina Fumo.
Sasa wale ndio walikuwa panga pangua 9 na 10.
Tuseme miaka mingi sana, kumbukumbu ya kikosi kabisa kukinyoosha inakuwa ni vigumu. Nachanganya kikosi maybe cha 88, 80 miaka, lakini kwa ujumla Pamba mlikuwa mna timu tishio.
Unajua ngoja nikwambie, usichukulie kama sasa hivi yani tunaweza kusema vilabu vya sasa hivi inakuwa ni shida. Ndio maana Pamba yani Pamba wakati ule yani wakija wakibadilisha sana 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 ni watu wanne hawazidi watano. Unaona, ndio maana unaona na nilijua tu hata mimi ndio maana simu yangu nimezima.
Sasa kuna mtu kanitumia hapa. Ngoja kwanza. Sawa bwana, sijui ni nani. Kuna msomaji hapa ametumia, amesema Pole Chungula, Mwakalebela, Abdalla Boli, Washokela Masatu, Maomkami, Abdalla Bushiri, Hussein Masha, Kitwana Selemani, Hamza Mponda, Bea Simba, benchi Rubigisa, Niko Bambaga.
Ndio maana mimi simu yangu nimezima. Umeona? Umeona? Fumo.
Anasema hii ndio ilikuwa dream team ya Pamba.
Umeona kazi hiyo?
Anasema watu walikuwa wanakwenda uwanjani hawajala, tutakwenda kula huko huko.
Yaani nakwambia saa 4 nani saa 4 ule uwanja wa CCM umeshajaa saa 4 maskini ya Mungu.
Uwanja anakupa kukaa hakuna. Sawa. Sasa hatimaye ukasaini Simba mwaka 91 wakati na Yanga pia walikutaka.
Ndio tu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje ukachagua Simba?
Yanga bwana nikisema Chinga nitakuwa namuumiza sana. Yanga kweli nilikuwa nicheze Yanga, sio siri.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nicheze Yanga lakini Chinga mwenyewe anafahamu tu wala kanae Chinga ndio nakwambia Chinga mtu wangu. Napiga naye story.
Ndio.
Basi Gulamani ndio alisababisha mimi nisicheze Yanga.
Ndio.
Na angekuwepo China ndio alikuwa naweza kusema ndio alikuwa hakimu.
Ndio.
Unaona?
China ndio alikuwa coordinator wa huo mpango, na kweli tukamkubalia China kama sasa hivi nilivyokuwa na
Alikuwa middleman. Ngoja kwanza. Muona hiyo picha hiyo?
ai bwana
Ilete nyuma yetu sada, ilete nyuma yetu, ilete nyuma yake tuione nyuma yake. Sasa hiyo huyo ndo mshikaji wako huyo Chinga huyo, eh? Hapana, afu ndo wewe unapelekeana na nani? Na Chinga ama na nani? Pale kuna Dua Saidi na wewe.
Kuna Dua yule kule mkati nyuma.
Yule Selemani Mkati, yule mtoto wa Kiuni, mtoto wa Temeke, alikuwa anataka apige ile ya kutokulaumiwa.
Mkati yule. Sasa yule unamuona mtu huyu hapo, mtu aliyokuwa katikati huyu si Dua huyu.
Huyu katikati yuko Dua. Ndo yule wa Plateau yule.
Sasa Dua naye si muuni wa nani wa
Wote Watemeke hawa, watu Watemeke. Huyu katoka Mtwara na wewe umetoka zako Mwanza.
umeona?
Wenyewe watu wa mjini wapigana, napigana nyinyi wa bara.
Hapo sasa hapo hatujapigana, unaona? Kila mmoja anataka kuitoa nani tai yake, unaona? Chinga anataka kuitoa tai yangu na mimi nataka kuitoa tai yake. Lakini si umeona sikanikaba na mimi nimemkaba kwa maneno kama anataka kuifungua.
Tai ndo nini? Anataka kuvue tai.
Anataka kunivua tai sasa na mimi pia hauwezi kuivua hii tai. Umeona sasa Dua alivyoingilia kati ya bwana nyinyi alafu mapati na vipi?
Kama unawasikia sema oya, si watu hawapigani bwana, sema mbele na kutoka ya kibarabara ya kishamba hayo bwana.
Bwana unaona hakuna mtu anaopigana hapo unaona?
Mjini hatupigani bwana, mnakuwa ni watu wa Mwanza na Mtwara vipi bwana, mnapigana vipi kwenye mpira bwana?
Sasa wewe angalia hata sura zetu jinsi unaona kama vile watu naweza kusema watu wa baa.
Jamaa kakuja mpaka bukta. Huyu alikuwa mgomvi huyu siku nyingi. Ele, tuendelee basi, endelee na historia.
Bwana hiyo Chinga mwenyewe na mimi mwenyewe nayo nyumbani iko kubwa sana pale nyumbani pale. Wanangu niwaambiaga unaona wakati wetu.
Sawa sawa, hebu tupe sakata lako wewe na Athman China na kwenda Yanga. Ilikuwaje?
Unaona China wakati tu kuna nani timu ya taifa Tapazi alikuwepo hiyo timu ya taifa tuko Salvation pale.
Alikukuta wapi? Alikwambia nini?
Unaona wakati huo ndo hawa naweza kusema viongozi, I mean marais wa timu walikuwa ndo naweza kwa wakati huo sasa ndo unaona yani ukitaka kutoka hizo timu timu hizi mbili Yanga na Simba zikitaka wachezaji naweza kusema soko lilikuwa mtu ukiitwa timu ya taifa ndio pale wanakuja kuchukua watu pale, unaona.
Ndio, ndio. Ndio. Kuchukulia watu pale.
Kwa hiyo yani wana uhakika kabisa hii huyu mtu tukitoa tukimweka hapa kweli timu yetu tunachokitaka kitafanyika.
Tutakipata.
Unaona, sio kama sasa hivi. Sasa hivi nasikia mimi kama nikiwa mwanachama naweza kumshika mwanangu mkono, bana huyu lazima aingie hapa, na kweli anaingia. Alafu unaambiwa kabisa mimi si ndo nimekuweka hapo. Unaona bana. Lakini zamani ilikuwa lazima uingie pale. Sisi wenyewe tulikuwa tunaita nani tulikuwa tunatumia jina gani? National nini? National service yani tuseme yani timu yani jeshi yani timu la mpaka uingie jeshini ndio upate kazi.
National Service ya okay. Yaani jeshini, lazima uende jeshini ndio upate kazi.
Unaona bana. Sasa ndio watu walikuwa wanakuja pale, bwana sio mchezo. Hii sasa hii ya muungano hii.
Timu ya nchi hiyo.
Hii muungano hii bara na nani? Huyu Lifati. Sio Lifati nani huyu?
Marehemu Rifat. Atatuwekea nyuma yako hapo.
Unaona bwana.
Nyuma yako ukiangalia huyo sio Rifat huyo.
Sasa huyu nani huyu afu sasa hivi kocha nani?
Ali Bushiri.
Ali Bushiri.
Ali Bushiri, Juma Mgunda, Bakari Tutu, Ali Maumba, bwana Bel White bwana, Monfelisiani, Hussein Masha, Joseph Lazaro na Godi Naswile Mulimba, Idi Pazi Faza, George Magere Masatu, Edward Selemani, nani Kitwana Selemani, David Mwakalebela, Nasoro Mwenye Bwanga, Edward Chumila marehemu na Isa Athmani bwana.
Ali Bushiri Tutu bwana mwambie aitoe hiyo, da inaniumiza kweli hiyo. Nakwambia sio mchezo. Umeona kazi hiyo? Kongo bwana.
Na kweli bwana, sana hii picha itoe bwana, itatuliza.
Bwana mwambie si utani.
Itatuliza, itatuliza.
Sasa hiyo sasa tumekwenda Kongo, kuna mtu alikuwa bana huyo mtu Kabongo Ngoi. Bana ai bana kenda juu huyo.
Kabongo Ngoi.
Ala la la la. Huyo alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Makukula, sio mchezo. Edibili hafai. Ala la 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 la.
Anakimbia na miguu minne.
Edibili nakwambia hafai. Bwana huyo jamaa alimlaza, yani Davis alikuwa anasema jembe.
Kulala na viatu.
Davis yani viatu tumemvua sisi.
Ala la la.
Bwana sio mchezo huyo mtu. Ala la la. Mnasema Sande Juma na mbio. Sasa hapo tuliwa nakwambia sio mchezo huyo Makukula huyo.
Ada Saidi Maulidi.
Alafu huyo Kabongo alivyokwenda juu sasa na sisi tunamwambia Dave huyu asipige cross kwa sababu wanamtegemea huyu Kabongo huyu. Huyo mtu katoka Belgium, anacheza sijui timu gani kwa Belgium. Sisi ndo kama hivyo sasa hivi nashangaa. Sisi wakati wa national team haina hata foreign hata moja. Hii wale wapinzani ukiwaambia hakuna foreign hata mmoja wanakataa.
Wanakataa.
Sema nyinyi Watanzania watu mna siri sana nyinyi. Nyinyi wote ma professional, hakuna hata professional hapa, huwezi kuamini. Wanakataa. Tumewapiga 2-1 pale.
Da.
Pale pale Kongo pale.
Pale pale Kongo.
Na wanakuambia unamuona yule pale yuko kwa nani kwenye benchi, yule ndio anacheza nani ligi ya ndani wote wale.
Mapro sijui wako Faransa, sijui wako wapi.
Sawa, umetukumbusha story nzuri sana ya Kongo. Bado hujaniambia Asman China alikurubuni vipi ukakutana na marehemu Abbas Gulamali aliyekuwa mfadhili wa Yanga.
China bwana, China ndio alikuwa engineer kwa sababu China ndio alikuwa mtu ambaye tulikuwa naye sana karibu. Unaona?
Ila China bwana, utulie hapo hapo. China bwana mtu wa mipango sana.
Sio mchezo, ni kweli.
Yule bwana alivyokuwa Yanga alikuwa mtu wa Gulamali sana. Alafu alivyokwenda Simba akawa mtu wa Azim sana. Yule jamaa yule wala yule. Twende akakufuata.
Basi bwana China bwana ndio alitumika sana. Na sisi tukamwambia China kwa sababu unajua uzuri ni kwamba wakati
China alikuwa na warubuni wachezaji wa timu ya taifa kwenda Yanga.
Unaona sasa wakati unajua tukishakuwa national team ndio unapata nani picha halisi ya hivi vilabu viwili.
Sasa nataka nijue alivyokufuata alikwambiaje? Nataka nijue alivyokufuata alikwambiaje?
Kwanza unajua kitu cha kwanza alivyotuchukua, unajua China mjanja sana. Tulitoroka pale kambini pale.
Ndio.
Salvation. Bana mimi nakwenda zangu nyumbani, twende mkapafahamu nyumbani Sinza kwake. Kweli nini katutia kwenye gari lake moto Sinza. Unaona? Sasa kule Sinza kule ndio alipoanza hizo story. Tukamwambia lakini China huku si unajua sisi kule Mwanza sisi tunafanya kazi kule. Akasema yote haina shida wala ni kumbe kuna issue ilishavuja sisi hatujui. Unaona ndio Pamba wakati inaachwa na nani?
Na mamlaka.
Na mamlaka.
Inakuwa timu ya mtaani.
Wakati huo maskini ya Mungu marehemu George Mpondela, kumbe naona ndio walimfikishia hizo salamu China. Unaona? Kwa hiyo China naye akaileta ile salamu kwetu sisi. Sasa sisi yani nguzo yetu kubwa ilikuwa sisi bwana tunafanya kazi. Tunacheza mpira lakini vile vile tunafanya kazi. Unaona sasa tutakuwa tunaacha kazi kule huku sasa maisha huku kama nilivyosema tukicheza inabidi tena kwanza sijui kupita mitaani tena sijui mara kakuita huyu, sisi mambo haya kweli kwetu yatakuwa ni magumu. Bana yuko hivi haina shida sijui na nini. Basi sawa. Kuna mtu anataka kuongea na nyinyi. Kuna mtu anataka kuongea na sisi. Haya basi mimi nitaongea naye jioni atakuja kambini. Hakina kusema ni nani. Kweli? Tumekaa pale kwake tumemaliza, pikiwa chakula pale, alikuwa na mkewe maskini ya Mungu shemeji yetu. Tukaondoka tukarudi kambini. Kweli da saa 1 renji hapa. Hii bwana huyu si yule? Huyu si Abasi huyu. Bana huyu twende, tukaingia kwenye gari tukapelekwa pembeni kule nani hichi chuo cha nani pale. Nini?
Chuo cha ualimu.
Uhasibu pale.
Haya, Kurasini, uhasibu.
Tumekaa pale, stories zikaanza. Bana Kwenye renji.
Kwenye renji. Mara ngapi uko unapanda renji hapo? Mara ngapi uko unapanda renji hapo?
Renji?
Yaani sikio ulipanda renji kwa mara ngapi?
Renji no, ndio ilikuwa mara ya kwanza nafikiri.
Sawa sawa, tuendelee.
No, nimepanda renji pale, tumekaa pale nyuma. Stories zikaanza. Sasa mimi unajua waga nakuwaga mbishi mbishi fulani hivi. Mimi niko mimi pale pale ni sikumkopa yule Abasi. Kabla nyinyi tuzile nyinyi Abasi nyinyi nasikia mna nani? Mnakuwa mna hela za nani wachezaji kama sisi tunatoka mikoani, mnakuwa mna nani mnatudhulumu sana nyinyi. Kaambia kama unataka sisi tusaini kwako bana, hela yetu yote utupe. Unaona bana.
Ulikuwa wewe na nani?
Mimi na Hussein.
Ndio.
Unaona kweli?
Kwa hiyo kuna coach wewe na Hussein. Na China yuko pale.
China yupo, unaona. Lakini tukamwambia sisi tutasaini lakini huyu China mzigo wote China ndo atakuwa kaubeba. Lakini sio kwa sababu yako wewe, kwa sababu China tushaongea naye na kila kitu katueleza.
Kwa mkasaini.
Pale hatukusaini kwanza. Unaona tukakubaliana. Bana mzigo utatoa ngapi? Mzigo utatoa huu, lakini sasa je inakuwaje?
Shilingi ngapi sasa?
Unaona?
Mlikubaliana shilingi ngapi?
Milioni 1.5 wakati huo.
Kila mtu.
Kila mtu.
Mwaka 90.
Unaona? Sasa basi mjanja. Akatuletea fomu. Ile maana zamani kulikuwa na ile Form mama ile watu 30.
Form mama. Kila kitu kipo hapo, jina, umezaliwa lini, sijui nini, vitu kama hivyo.
Unaona? Majina ya watu wote yako pale. Tukasaini sasa wakati ule ulikuwa unajifunga ukisha saini transfer form. Sasa transfer form si hatukusaini. Katupa nusu tukaondoka.
Ngapi ngapi mlipewa?
Kuondoka sasa?
Mlipewa ngapi ngapi?
Alitupa laki sita sita.
Laki sita sita. Katika 1.5.
Katika 1.5. Hii nyingine akasema mtakaposaini transfer form mtachukua mzigo wenu.
Imeisha hiyo. Hela yenu.
Basi sawa sawa, basi tutambana China.
Kwa mlianza kusaini Yanga kwanza kabla ya Simba.
Yanga kwanza ndio tulianza kusaini.
Ndio.
Unaona? Sasa unajua wale wanatambiana kama vile ninavyokuambia sisi.
Msikitini wote wanasali msikitini mmoja.
Unaona kama vile sisi wakina Chinga sijui wakina Dibili, unaona? Bana vipi ndo kama hivi unaona bana. Kamtolea fomu mwenzie. Mwenzie kaona na sasa Azimu naye ndo kaingia Simba. Oho, Azimu kaona sasa kweli na anaambia tena unaona Yaani mwakani nitakupiga nje na ndani.
Ndani.
Unaona vifaa hivi hapa.
Nimepata vifaa hivi. Mm.
Kamtia wazimu ule.
Mm.
Sasa yule naye kuna anko wake, sisi tunafahamiana naye sana.
Mm.
Unaona mtoto wa mjomba wake.
Mm.
Sasa ni rafiki yetu, ikabidi amtumie yule.
Mm. Mm.
Unaona basi kweli kaja naye ndio wakati wa Muso sasa.
Mm.
Naona tumetoka kwenye lenchi tukaingia kwenye Muso tena sasa.
Mm. Mkana mkapanda kwenye muso.
Kulikuwa na kazi hapo hiyo Muso sasa ndio wakati huo unaona Wahindi na wajanja hao.
Mm.
Mpaka wakati huo kwa nani? Kwa huyu nani huyu Kariakoo huyu nani walikuwa wanachoma choma sana kuku huyu Simba sana Muchacho.
Muchacho. Mpaka leo mishkaki.
Mishikaki basi bana, mishikaki tumefunga mifurushi hiyo.
Mm. Mm.
Hiyo mingine tumekwenda nayo kambini na mikuku.
Mm.
Kuna mikuku yenyewe inaitwa misekela nyekundu, si misekela imepigwa ukwaje bwana.
Misekela Mohamed anawajua, Mohamed anawajua na wamemfanya mpaka leo wahami kuna sehemu
Mohamed si Mohamed anajua kama anasikia kwa Mohamed anajua hizo, si wote tuko kwa Wahindi huko.
Twende.
Mishikaki sio mchezo. Basi kweli fika pale, haya bwana.
Mm.
Deadline ishafika sasa kwa Yanga Kwa Yanga sasa.
Mm, TFF.
Bwana siku ishafika bwana, China vipi?
Tulipane.
China inakuwaje? China kachukua gari bwana, vipi inakuwaje?
Mm.
Unaletea shida kwa wale.
Mm.
Jibu aliokuja nalo China sasa.
Mm.
Tukaambia basi kama hivyo sawa, lakini transfer form si hatuja.
Alikuja na jibu gani?
Kaambia bwana wale ndio yale yale wale bwana watu wa mikoani, ile hela hiyo hiyo inatosha, hakuna tena hela.
Mm. Mm. Mm.
China akaja na akamwambia China, lakini ujue sisi transfer form tujasaini. Kwa sisi hela yake, hela tunayo pale, ufikiria.
Mm.
Tuko nayo pale pale Salvation pale.
Mm. Mm. Na hela yake hii hapa.
Hela yake hii hapa, mrudishie. Mwambie arudishe zile form.
Mm.
Unaona?
Mm.
Huku na huku sasa China, bana mimi ngoja itabidi kwanza nirudi tena nikaongee naye.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani China anatoka tu. Yule anko wake Nazim anaingia.
Azim anaingia. Mm.
Bana vipi issue yenu vipi? Maana alikuwa anaifuatilia naye issue.
Mm.
Kamba issue bana hapa itakuwa imedunda, imedunda.
Mm.
Katoka. Si, alipotoka kuaga.
Mm.
Basi nakuja sasa hivi.
Mm.
Nakuja ndio naye kaja na Muso tena.
Ndio.
Azim humu ndani mule.
Huyu hapo.
Umeona?
Mm.
Azim kaja mzito mzito kweli kweli.
Ndio, ndio.
Kaja na kila kitu.
Kila kitu. Hela na fomu hadi fomu mama.
Yaani alichofanya yeye Azim, unaona wajanja, yeye akatuamini, akatuachia ule mzigo, fomu hakuna.
Mm. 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 Mm.
Fomu wakati huo ziko nani, si wanajua wenyewe, ziko klabu sijui.
Fata. Club. Mm.
Mzigo wenu huu hapa.
Mimi nitawaletea fomu baadaye.
Mimi naleteni fomu usiku. Hiyo saa 5 hiyo.
Asubuhi.
Kweli jioni baada ya mazoezi huyu hapa.
Mm.
Fomu zake hizi hapa.
Mm.
Hela sisi tunayo.
Mm.
Tukamaliza kila kitu pale.
Mm.
Haya bwana, hii hapa. Sasa bwana.
Na alivyokuwa mbaya usiku huo huo akawapelekea RTD waende wairushe. Masatu, Masha, watu wa Simba.
Nakwambia palikuwa na balaa hapo. Sasa Abasi tena kaja juu. Oh, wale wana hela zangu sijui nini. Tukamwambia, tukampa yule Azim mpelekee hela zake hizi. Unaona, Azim alichofanya yeye, akaja tena akatuchukua moja kwa moja mpaka Morogoro Road pale.
Mm.
Tukaenda kwa Abasi pale.
Daf. Lela dafu.
Mzigo wako huu hapa. Oh, sasa inakuwaje mimi hela zenu? Wewe sio muungwana. Tukamwambia pale huyu muungwana. Unaona? Katupa hela, hatujasaini hata fomu. Katuletea fomu tumesaini na hela hizi hapa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa angalia na sisi tena tukazirudisha hela kwa Azim bwana, hizi hela kaa nazo, hizi hela nyingi pale tunapokaa pale sipo.
Mm. Mm. Zile milioni mbili mbili mlizochukua kwake. Maana yeye alipanda dawa alitoa mbili mbili.
Unaona? Hizi hapa.
Mm.
Sisi tunakuamini, umeonesha utu wako. Kwa hiyo kama utatudhulumu tunamwachia Mungu.
Ungwana. Family life.
Basi kweli.
Mm.
Kwa hiyo tukawa sasa kama na tunamwambia kabisa kama mna shida njooni.
Mm. Hata mimi ni mjuavu, Azim ni mtu muungwana sana.
Na unajua sana sana kwa kweli. Na kweli tukiwa tuna shida tena sio kwamba anazitoa zile hela yeye mwenyewe tu.
Mm. Nyingine zile ziko pale pale.
Zile ziko pale pale. Tena anatuambia mpaka mtakapoondoka sasa, mmeondoka kwenda Mwanza ndio chukueni mwende nazo.
Sawa sawa. Mwende nazo. Haukuwa na benki account wakati huo.
Wala benki account hakuna.
Wewe kwenye mchago na kunachimbia, hela zako unachimbia.
Nakwambia tena kwenye begi
Sawa George Magere Masatu, ni kwamba hatimaye ukaingia Simba ukafanya vizuri sana, na moja kati ya kumbukumbu ni penalti yako ulipiga kule Zanzibar katika fainali ya kombe la Afrika Mashariki na Kati, mnawafunga Yanga kwa penalti, mnachukua kombe siku ambayo Mohamed alicheza penalti ya ndugu, alicheza penalti ya Joseph ya Mwakalebela ndugu yako
ya Devi. No. Hapana. Ya nani Sure Boy.
Ya Shuabu alicheza ya tano. Ile ya mwisho. Joseph Lazaro na Mwakalebela wanaangaliana.
Devi naye alikosa, sawa sawa. Edibily alikataa kupiga penalti, aliogopa.
Edibily hajaingia hapo bwana.
Alikuwa hajaingia.
Hajaingia. Edibily ameingia Yanga mwaka 93 ndo anaanza kucheza.
Sawa sawa.
Ili ya kuwepo. Mmefanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini mwaka wa kihistoria wewe kwako Simba ni 93. Mlifika fainali ya kombe la CAF.
Ndio.
Tusipitie hizi mechi kwa haraka haraka, muda na wenyewe si rafiki sana.
Sio rafiki, sawa.
Mechi ya kwanza mnatia mguu, mlianza na Ferroviario ya Msumbiji, mkatoa draw kote kote nyumbani na mkatoa draw kote kote nyumbani na ugenini, kwa maana kwamba mlitoka bila bila hapa nyumbani mkatoa 1-1 kule.
Moja moja kule.
Goli la kule alifunga Abdul Mashine ama George Lucas?
Mashine, sawa sawa, Abdul Mashine.
Abdul Mashine alifunga goli la ugenini, mkafuzu kwa goli la ugenini.
Ndio.
Ferroviario walisumbua sana na watu wakasema Simba hawatafika mbali kwa mwendo huu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini waliwasumbua sana Ferroviario?
Ilikuwa ni timu nzuri. Ilikuwa timu nzuri, alafu ndo wakati huo sasa na timu kwa kweli ndo ilikuwa inakwenda vizuri sana, unaona, lakini baada ya kupata zile draw wenyewe ikabidi kama wachezaji, sisi kama wachezaji tukae tuongee, jamani, ndo kama hivyo, na wakati huo tukawa
Na kweli maongezi yenu yakawa na tija kidogo. Mechi ya pili mkacheza na Manzini Wanderers ya Swaziland.
ndio
Hawa mliwapiga nyumbani na ugenini 1-0 1-0.
na ugenini ndio.
Magoli unawakumbuka wafungaji wa haya magoli?
Sikumbuki kwa kweli.
Kuna mtu ananikumbusha hapa, sema goli la Msumbiji alifunga George Lucas Gaza Nyeo. Ni kweli, na mimi kwa kati ya watu wawili sababu walikuwa ni new kama pale Simba.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
1-0 1-0 mkasonga mbele mkaingia robo finali sasa. Mkakutana na
Bwana, hebu ngoja kwanza, huyu anaonekana Simba sana huyu jamaa, anatufuatilia vizuri.
watu wengine ni watu wa mpira tu. Anyway, baada ya kuingia robo finali, mechi ya kwanza hapa na Al Harachi mkafanya maajabu. Timu kutoka kaskazini mwa Afrika zilikuwa zinatusumbua sana timu za Tanzania, mkawatandika 3-0.
3-3 bila, sawa sawa.
Unawakumbuka wafungaji wa hii mechi 3-0?
Nafikiri Edwardi
Edwardi.
Malota. Malota.
Sawa, wakati tunaendelea, baada ya mchezo huu wa kwanza mkaenda mkaweka kambi katika mji mmoja wa Nice, Ufaransa, wiki moja.
Wiki moja hiyo.
Ile kambi ilikuwaje kwa muktasari tu, mlikuwa mna training katika mazingira gani?
No, mazingira ya kule yali, bwana ndio bwana kwa kweli mazingira yali
Yule jamaa tena akarudi anatuambia magoli mawili alifunga marehemu Edo, moja akafunga Abdul Ramadhani Mashine.
mashine.
Nakumbuka Abdul Mashine na George Lucas walifunga funga michezo inafuatana.
Sawa sawa. Tulikaa pale Ufaransa kwa kweli, uzuri ni kwamba organize ilikuwa ni nzuri tulivyotoka hapa. Tumetoka hapa tukaenda Ufaransa. Kwa hiyo Mwalimu Kibadeni tulivyofika kule tulikuta mwalimu tena. Unaona, tulivyomkuta yule mwalimu pale ndo alishika timu. Kwa hiyo Kibadeni akawa anasoma tu. Unaona, na kweli ndio tulipokuja kugundua kitu ambacho tulikuwa hata sisi wenyewe hatukielewi.
Ndio.
Tulikuja kugundua kule kule. Unajua walimu, unajua ndio wanasema mwalimu unatakiwa uwe mjanja. Dakika kama 10 hivi baada ya kufanya mazoezi aligundua kitu ambacho wengi hatunacho. Unaona, akagundua ni mtu mmoja, wawili ndio wana vitu hivyo, lakini na wao vile vile katika hivyo vitu viwili, na wao kile ambacho sisi tunacho wao hawana, walichokuwa nacho wao sisi hatuna. Kwa maana hiyo ndio inabidi sasa twende kwenye main point. Sisi sana wengi wanatumia miguu ya kulia, watu wawili ambaye Dua na Kipese ndio walikuwa wanatumia mguu wa kushoto.
Mguu wa kushoto. Ndio, ndio.
Sasa assignment iliyotoka huku sasa kwa huyo mwalimu, sisi ambao tunatumia mguu wa kulia tuhakikishe pasi zote tunapiga kwa mguu wa kushoto, na hawa wanaotumia mguu wa kushoto wahakikishe wanatumia mguu wa kulia.
Wa kushoto. Okay. Okay, katika training ya wiki moja.
Sasa katika training hiyo ya wiki moja, unaona kweli ilitusaidia, na kweli sasa watu tukawa improvement ilionekana katika wiki hiyo moja hii, na kweli watu tukawa tunatumia miguu yote, unaona,
Iliwasaidiaje kwenye mechi yenu na Al Harachi? Miguu yote. Sawa. Mkaenda kule mkapigwa 2-0, lakini mkafuzu kwa ushindi wa jumla wa 3-2.
2-0, wa 3-2 finali
Hatimaye mkaingia finali, nusu finali na Atletico Sports Aviacao ya Angola.
ya Angola.
Bwana.
Hiyo mechi sio mchezo.
Kina Kankuemba.
Kankawemba alikuwa hajafungwa katika kipa ambaye alikuwa hajafungwa ni huyo Kankawemba huyo. Unaona, na ndio sisi tulimfunga tu hapa.
Ndio, ndio.
Kaenda kule kule tulidraw ya bila bila, lakini
Kule mtoa draw ya bila bila. Mwameja alidaka sana ile mechi.
tulipigwa sana mawe. Tulipigwa, yani ndio na sisi Tanzania tungekuwaga kama wale wenzetu, tulipigwa sana mawe mpaka yani mechi imesimama mara tatu. Tunachukua mawe tunapeleka kwa kamisa. Ikabidi kamisa sasa naye akasirike, aite nani chama cha mpira cha pale. Kwa hiyo waliitwa wanajeshi wakakaa nyuma ya goli kule kwa Mamenye. Lakini pamoja na wanajeshi vile vile kukaa, naona
Kwa hiyo ilibidi Mwameja alinde na wanajeshi.
hata wale wanajeshi nao vile vile walikuwa wanatupa mawe.
Ala,
Sasa wewe angalia, wanajeshi wale walikuwa wanatupa mawe.
wanawapigia ni mawe, lakini mkakaza mkatoka bila bila, mkaja hapa nyumbani mkacheza 3-1, mkaenda fainali.
Bila bila. Finali.
Watu wakasema kwa mwendo huu walipotoka wa Simba ili kombe lao na fainali
Sio wao, sisi wenyewe
tulio mnamjua mmechukua kombe.
tulijua tumechukua kombe, sio Simba.
Sawa sawa sawa. Na baada ya hapo mkaenda kwenye mechi ya kwanza na Stella kule mkatoa sare ya bila bila. Matumaini yakaongezeka sana kwamba piga huwa kombe linabaki da.
Ndio maana nakwambia ni kule huwezi kuamini Obesela ile
Muda unakimbia, hebu tupe haraka haraka.
hiyo
Maandalizi, pambo, miti ikapandwa barabara ya Nyerere Road, mechi maalum ya ubingwa.
bwana.
Hebu tuambie katika sherehe ya maandalizi, mlipanda miti eh?
Nakwambia wewe acha tu. Miti sisi hatukupo, sijui walipo watu sijui kama sijui, ndio nasikia kama miti ilipandwa, lakini kwa kweli
Walipanda watu wa viongozi wa Simba. Mnajua miti ilipandwa. Ilikuwaje? Kuna vitu vilifanyika special.
mimi naweza kusema kwa kweli ndio maana kuna vitu vingine ni kweli hata huku tulikokwenda huku ambako nilifanikiwa kwenda kucheza na nikafanikiwa kuingia hata kwenye hizi kozi za ualimu, kuna vitu ni kweli ni
Tujielekeze kwenye hii mechi, muda umekimbia sana. Baada ya sare ya bila bila mkarudi hapa nyumbani, matumaini yalikuwa makubwa sana, lakini mkaja mkafungwa hapa goli 2-2.
ndio sana sana. Ndio maana nakwambia ndio huko nilikuwa nakuja, kwa sababu ndio maana nakwambia kwa kweli nisikufiche,
Tuende kwenye hii mechi straight. Nini kiliwaangusha kwenye hii mechi?
hatukufanya mazoezi kwa kweli yanavyotakikana.
Kwa nini?
Sio vitu vya kuficha. Kwa nini tufiche? Vitu viko wazi. Unajua wakati tuko kwenye session ya mazoezi, hata kama watu kweli wanasikia. Sisi kweli anaweza akaja, wanakuja watu tu, nakuja gari pale inasimama, nyota imeonekana huko, sijui watu 7 wanatakiwa waende huku. George inaonekana kafungwa. Sasa mimi nimefungwa vipi na mimi niko mazoezini hapa? George kafungwa, kwa hiyo inatakiwa kafunguliwe. Mazoezi yanavunjwa, tunakwenda kwa babu.
Mnaenda wapi? Babu ndo nani?
Babu ndio nikwambie uganga. Maana labda nikwambie hivyo uganga. Maana yenyewe si ndio mara nyingi mnatumia upande wa pili. Unaona? Tunakwenda kwenda kufanya mazoezi wiki nzima. Sasa naweza kukwambia wewe hii Dar es Salaam kuna njia inaweza haikutani.
Kambi mliweka wapi?
Kambi ilikuwa nani? Zanzibar pale nani? Amani Hotel pale pale, unatoka uwanja huu hapa.
Uwanjani hoteli. Ndio Uwanjani hoteli.
Sasa hebu fikiria, mtu ondoka pale, watu mnatoka tu pale hivi mnaingia tu
Kwa mlikuwa mnapewa kwa waganga Zanzibar kule kule.
Zanzibar kule kule na hapa vile vile. Lakini zaidi ilikuwa sana kule.
Hapa mlikuja
Unaona? Mazoezi yanavunjwa, watu wanakwenda kwa waganga, watu wakirudi, watu washachoka, waganga wanakuja muda, watu mnatakiwa mpumzike, watu hampumziki. Unaona? Sasa kwa kweli ileta tabu sana mpaka inakuja kufikia tunakuja Dar es Salaam hapa, tunashuka hapo nani uwanja wa ndege hapo, tunaambiwa yani hiyo njia ya nani ndio Isegerea, sijui njia ya Segerea, hebu fikiria wakati huo haina hata lami. Alafu mganga anakuambia kwamba tunatakiwa tupite njia ambayo haina makutano na barabara nyingine. Ndio nilikuwa naleta ubishi sasa hapa tukitoka, mbona hii barabara inaungana? Kwani tusiende tu huku?
Kwa mlivyotoka bandarini, mlikuja kwa ndege, kwa meli?
Sio bandari, tumekuja kwa ndege.
Kwa ndege, aha, mmeshuka kwa ndege.
Wakati huo mbona ilikuwa Neema?
Neema ilikuwepo.
Ilikuwa wenyewe wanaita mbungo sijui ukifika pale unaona.
Mbungo kwa mbungo, Mbungo ndege Kwa hiyo mmetembea kwa ndege pale, mkaambiwa mpite barabara ambayo haikutani.
Tumetoka pale kwa ndege haikutani.
Kwa hiyo badala ya kunyoosha Nyerere Road mkapita Kinyerezi.
Hiyo Kinyerezi hiyo ndio.
Wakati wa Kinyerezi sijui ilikuwaje, mimi hata sielewi.
Bwana we acha.
Majumba sita huko ndio unapokaa Idi Pazi, unajua Idi Pazi ndo kajenga huko.
Labda mtafute Idi ndo anaijua vizuri.
Hasa nafikiria hiyo ya mwaka 93 Kinyerezi ilikuwaje sijui.
Hebu fikiria sasa. Tumetoka hapo
Segerea mkapita gerezani mkateremka, ai.
nakwambia sio mchezo. Kempu tumekuja kuweka Tabata hapo. Tumekaa Tabata hapo. Tabata tumefika hapo, ile tunafika tu upande wa pili upo pale.
Yanga.
9 huku sio Yanga.
Sparkland Hotel inaitwa Tabata.
9 huku sio wa 7 huku 15 huku.
Waganga hao.
Ndio hiyo nakwambia wewe usiseme, usitaje hilo jina, wewe kubali tu uelewe 9 huku alafu hamjapumzika hapo.
Wataalamu wanaitwa.
Fikiria toka saa 4 tuko airport kule tumeshuka huku, huku nafika huku Jalala saa 8 mechi commissioner huyu hapa. Tumekwenda pale nani uwanja wa Taifa sijui ndio mnaita shamba la bibi. Watu tunalala pale, kuna wakati wa afadhali sasa hivi mabenchi, tena wakati mwingine mabenchi, watu tumelala kwenye sakafu kama hivi. Usingizi.
Tumeingia pale tumenyoka mbili. Na mimi nakwambia na niko hapa kwenye TV na Watanzania mnasikia, hiyo mi hukumu ya Mungu ataitoa kwa wao wanaosema sisi tuliuza hiyo mechi.
Goli zozo. Kwani mliambiwa mliuza mechi?
Labda kama wewe ulikuwa bado mdogo wakati huo sawa.
Mimi najua, mimi mgeni nchi hii George.
Ndio nakwambia hukumu ya Mungu ataitoa tu kwa wao ambao wanaosema kitu hicho.
Kwani wewe hujui kama mimi mgeni?
Mimi baba yangu na mama yangu washatangulia mbele za haki.
Sawa George. Hii mechi mliahidiwa na mfadhili Azim Dewji mngepewa kia kama mngeshinda, lakini mkafungwa.
Mungu atanilipia mimi kweli. Ndio.
Baada ya kufungwa ikawaje?
Tumepata gari tena, nasema na nashukuru kwa maneno yao wao ya kusema kwamba Azim kauza hiyo mechi hiyo. Maneno yao ndio yasababisha huyu bwana akasema basi kama ndio hivyo natoa magari madogo.
Corona, Toyota Corolla, Corolla.
Tulipewa Corolla haya. Tulipewa.
Yako iko wapi sasa hivi?
Mbona nilishauza zamani rafiki yangu.
Ulishainywa?
Nilishakunywa.
Sawa sawa. George, muda umetupa mkono. Nataka uniambie neno moja tu.
Ndio.
Sawa, wewe bwana una story, una mambo mengi sana. Na nitaendelea kukuita na kuita na kuita kwa sababu yani wewe una vitu vingi sana. Wewe ni wa kipekee bwana.
Kwa nini?
Yani hapa hatujazungumzia hata Kajumulo wala nini, yani ndo imefikia.
Bwana tena sawa sawa.
Nitakuita tena, sikwambii lini. Kwa sasa hebu niambie George, ni jambo gani ambalo limewahi kukuumiza zaidi maishani mwako? Kila ukilikumbuka unasema ili jambo gani? Si lazima iwe ndani ya uwanja, hata katika maisha yako ya kawaida.
Hata katika maisha yangu ya kawaida. Da. Mimi nasema kwa kweli sio kitu cha kuficha. Mara nyingi waga natumia msemo mmoja, mimi bahari sikai na uchafu. Maana bahari ikiwa na uchafu inatupa tu. Mimi naweza kusema kwanza nawashukuru Watanzania wote. Watanzania wote.
Wote.
Sio siri Zuberi, sijawahi kukuambia kitu kama hicho, na japokuwa siku zote unaniita hapa tunaongea nini mambo ya maisha haya nini, naona kitu sintosahau katika maisha yangu yote mpaka natangulia mbele ya haki. Da. Da. Ni mwenzangu ambaye niliweza kufunga naye pingu ya maisha, mke wangu alivyonikimbia kwa kweli.
Mkeo.
Nimemuona Idi kaingia humu ndani. Idi alikuwa anagombana sana na mimi wakati niko naye Indonesia. Tena labda baadaye kama tutaujua tuko naye muulize. Nilikuwa nagombana na Idi, nilikuwa natuma hela kama mwehu, mpaka Idi alikuwa ananikataza. George, mbona unatuma hela namna hii? Naambia na family kule
Unatuma hela kutoka wapi?
Indonesia.
Aha, wakati unacheza Indonesia.
Lakini nilivyorudi hapa yaliyonikuta, ndio maana nasema nashukuru kwa Watanzania
Ulikuwa unatuma hela kwa ajili ya nini? Matumizi ya kawaida tu ya mama nyumbani.
na ya maisha, kwa sababu mimi kule nilikuwa natafuta, mimi kule yani kwa kweli sijui niseme nini yani.
Ndio, ndio.
Yani kule kwa kweli kwa hela ambazo nilipata mimi nilikuwa sio mtu wa kufanya kazi tena. Ningekuwa mtu kama vile yani, kama ninavyozunguruka hivi yani. Na mimi nasema next, yani mtu anaingia tu ndani. Unaona bwana? Naongea naye nini, naona haya, aidha nitakusaidia au fanya hivi fanya hivi. Lakini nilifika kwa kweli sio siri, ingekuwa kama vile Marekani Zuberi, mimi labda ningekuwa hapa sipo.
Uko wapi?
Ningekuwa nishatangulia mbele yake. Ningechukua bomba tu alafu nikajiwasha, mkaja mkanipeleka. Lakini nawashukuru.
Kwa nini?
Hasa mimi nimerudi kule nikitegemea huku kuko vizuri, alafu unafika huku mtu anakudampu. Kwanza ningeua.
Yani okay, sawa, ulikuwa unamhudumia ukiwa Indonesia, alafu ulirudi nyumbani akakwambia wewe bwana mimi sina time tena na wewe.
Ai, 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 ndio maana nakwambia
Ulikaa Indonesia miaka mingapi?
12.
George, mimi naona Jumapili uje tena. Uje tuanzie.
Hii story ambayo umeleta ya maisha ndio imesukuma hayo nani. Okay.
Sasa mambo mengi ulikuwa na kinalishana nini, vitu vingi nataka kufahamu.
Sawa.
Jamani, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, George Magere Masatu ana vitu vingi sana. Hata uwanjani hatujamaliza sababu alikaa Simba, aliondokaje Simba, yeye na marehemu Mzee Kipukusa ilikuwaje na nini, mambo yako mengi mengi. Yeye kuna story kwamba Boniface Pawassa ndo alimfanya yeye aondoke Simba. Sio kwamba alivyokuja akapita Pawassa ndo kijana mdogo yuko on fire akasema bwana wewe mzee ondoka. Vyote hivi atavizungumzia George Masatu Jumapili ijayo. Nitakuwa naye tena hapa katika Sports AM kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa sasa hivi ni mwage tu George, lakini atarejea baadaye na magwiji wenzake wa soka pamoja na Mama Akudo kwa ajili ya mambo maalum yaliyoleta hapa studio. Mahmoud bin Zuberi, twende tukapumzike kidogo.
Naam, nimerejea kama nilivyokuambia na kwenda kupumzika kidogo, tarejea kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Kwa haraka haraka ni kupashe machache nilionayo mezani hapa ni kwamba mabingwa wa Tanzania Simba wamefanikiwa kwenda hatua ya 32 bora ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya sare ya bila bila dhidi ya Plateau United kutoka Nigeria jana uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Simba wanasonga mbele kwa ushindi wa 1-0 waliopata ugenini Jumapili iliyopita, bao pekee la Mzambia Clatous Chota Chama, na sasa watamenyana na timu ya FC Platinum kutoka Zimbabwe ambayo yenyewe imeitoa Costa do Sol ya Msumbiji kwa jumla magoli 4-1 ikishinda 2-1 ugenini na 2-0 Bulawayo jana. Unaikumbuka FC Platinum, timu ambayo iliwahi kubugizwa magoli 5 na ile Yanga ya kina Simon Msuva na Miss Tambwe, na Platinum hii ndio timu ambayo baada ya hapo Yanga iliwachukua Tabani Kamusoko na Donald Ngoma kutoka hiyo timu ya Platinum. Lakini kwanza walipiga goli 5 hapo, wakaenda kule Yanga sijui walifungwa sijui walitoa draw, lakini Yanga waliitoa hii timu msimu ambao Yanga walikwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Platinum hawa watafanya safari tena kuja hapa Dar es Salaam wakiwa na kumbukumbu nzuri tu ya kupigwa na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi nyingine za ligi ya mabingwa Afrika jana, kwa haraka haraka nikwambie tu, Nkana itwa sare bila bia na Bantu, na kama Gor Mahia akamchapa APR 3-1, Mogadishu City akapigwa na Sondi 2-0, Sfaxien akamtandika Mlandege 3-1. Kwa Mlandege jana akapata goli, nyumbani akapata goli. Huyu alofunga ile goli hili mimi nitamtafuta unimpe zawadi. Kwa hiyo imepigwa jumla ngapi? 8-1, 5-0, 3-1 na sim na namna hiyo. Ndio hivyo basi, Simba imesonga mbele, Mlandege imetolewa. Naam, na wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Namungo FC leo wanateremka uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kumenyana na timu ya Arabita ya Sudan Kusini. Mchezo wa kwanza ulifanyika hapo hapo Chamazi na Namungo FC wakashinda 3-0. Marudiano ilikuwa yafanyike Nairobi, lakini Arabita ambao kwao Sudani hali ya kiusalama si nzuri, wameomba tu na mechi ya marudiano ifanyike hapa hapa Dar es Salaam leo. Mechi nyingine za kombe la shirikisho jana ni kwamba wawakilishi wa Zanzibar kwenye michuano hiyo KVZ wamepigwa 3-0 na Alamal Atbara ya Sudan. Kwa hivyo KVZ nayo na Mlandege wote wanaipa mkono wa kwaheri michuano hiyo. Taarifa nyingine nilionayo hapa ni kuhusu vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Young Africans. Leo Yanga wanateremka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kumenyana na Ruvu Shooting kuanzia saa 1 usiku katika mchezo huu wa ligi kuu. Hii Ruvu inafundishwa na kiungo nahodha na kocha wa zamani wa klabu hii ya Yanga Charles Boniface Mkwasa Masa. Charles Boniface Mkwasa Master. Huyu mara mwisho alikuwa kocha msaidizi pale Yanga. Chini ya yule kocha alikuwa Email. Lakini walibadilika benchi ya ufundi yakamkumba na yakaondolewa, ameibukia Ruvu na Ruvu imekuwa tishio, na kama unakumbuka Ruvu iliibugiza Simba goli 1-0 katika mechi ya ligi kuu. Mechi nyingine za leo, Mtibwa Sugar watamenyana na Mwadui na Ihefu watamenyana na JKT Tanzania. Tutoke twende nje. Manchester United jana imetoka nyuma na kushinda 3-1 dhidi ya wenyeji West Ham United katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa London, mechi ambayo ilionyeshwa live na chaneli yako pendwa ya UTV inayopatikana pia kwenye kisimbuzi cha Azam TV. West Ham walitangulia kwa bao la Thomas Soucek dakika ya 38 kabla ya Man U kuzinduka kwa mabao ya Paul Pogba dakika ya 65, Mason Greenwood dakika ya 68 bao lake la kwanza msimu huu katika ligi na Marcus Rashford dakika ya 78. Kwa ushindi huo Mashetani Wekundu wanafikisha point 19 baada ya mechi 10 na kupanda kutoka nafasi ya 10 hadi ya 4 wakizidiwa pointi 3 na vinara Chelsea ambao hata hivyo wana mchezo mmoja zaidi. Wakati West Ham inabaki na pointi 17 katika nafasi ya 7 baada ya mechi 11 kadhalika. Mechi nyingine za jana za EPL, Burnley 1-1 Everton, Man City akambugiza Fulham 2-2 na Chelsea akamtandika Leeds United 3-1. Katika Bundesliga, Bayern Munich jana ililazimishwa sare ya 3-3 na RB Leipzig ya Yusuf Poulsen Mtanzania Mtoto ni Mdenmark mwenye asili ya Tanzania, baba yake anatokea Tanga kule. Mechi ilipigwa uwanja wa Allianz Arena jijini Munich. Mabao ya Bayern Munich yalifungwa, nazungumzia Bundesliga sasa. Bundesliga, mabao ya Bayern Munich yalifungwa na Jamal Musiala dakika ya 30, Thomas Muller mawili dakika ya 34 na 75, wakati ya RB Leipzig alifungwa na Christopher Nkunku dakika ya 19, Justin Kluivert dakika ya 36 na Emil Forsberg dakika ya 38. Kuna video hapa ya mabao ya Bundesliga tutaipata baadaye wakati tunaendelea kusoma hii habari. Kwa matokeo hayo, Bayern Munich inaendelea kuongoza Bundesliga kwa pointi 2 zaidi ya RB Leipzig 23-21 baada ya wote kucheza mechi 10. Mechi nyingine za Bundesliga jana, Freiburg toka sare ya 2-2 na Borussia Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt wakatoka sare ya 1-1 na Borussia Dortmund, na FC Cologne wakatoka sare ya 2-2 na Wolfsburg, na Arminia Bielefeld wakaitandika Mainz 05 2-1. Hiyo ni Bundesliga ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV kupitia chaneli ya Azam Sports HD 1 na 2 zote. Katika Serie A jana, Cristiano Ronaldo alikabidhiwa jezi maalum baada ya kufikisha mabao 750 wiki hii kabla ya mchezo wa Serie A dhidi ya Torino. Juventus wakitoka nyuma na kushinda baada ya kuwachapa wenyeji wao hao 2-1 katika mchezo wa Eredivisie uwanja wa Johan Cruyff Arena Amsterdam. Mabao ya Twente yalifungwa na Quincy Menig dakika 24 na 84, wakati la Ajax lilifungwa na Dusan Tadic kwa penalti dakika 59. Pamoja na hayo, Ajax inaendelea kuongoza ligi kwa pointi 2 zaidi ya Vitesse 27-25 baada ya wote kucheza mechi 11, wakati FC Twente imefikisha pointi 21 baada ya mechi moja pia na inasogea nafasi ya 5. Mechi nyingine jana za ligi hiyo ni kwamba ndio hiyo wale Vitesse walipigwa 2-1 jana. Katika haraka haraka tu katika La Liga jana, Levante imechapa 3-0 Getafe, Real Madrid imeipiga Sevilla goli 1-0, Atletico Madrid imeipiga Real Valladolid 2-0 na Cadiz ameitandika Barcelona 2-1. Pale Ufaransa Lens kwa maana LENS ameipiga Rennes, timu ya zamani ya Nunda Shabani, 2-0 na PSG ameitandika Montpellier 3-1. Nikuhabarishe mechi ambazo zitaonyeshwa live na Azam TV ama kingamuzi cha Azam TV. Kumbuka sasa hivi tuna decoder mbili, tuna decoder ya antena na decoder ya dish. Decoder ya antena imezinduliwa wiki mbili zilizopita tu, inaitwa Bazika. Azam TV leo tutakuwa tuna mechi za ligi kuu ya Tanzania bara tatu. Mechi ya kwanza ni Mtibwa na Mwadui saa 10 jioni. Hii itaonyeshwa kupitia chaneli ya ZBC2. Mechi nyingine ni kati ya Ihefu na JKT Tanzania saa 10 jioni, kadhalika itaonyeshwa kupitia chaneli ya Azam Sports HD2. Na mechi nyingine ni kati ya Yanga na Ruvu Shooting saa 1 kamili usiku, itaonyeshwa kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Kama hujanisikia vizuri kwenye televisheni yako hapo kwa chini kuna maandishi yanapita hapo chini utayaona maandishi yanapita hapo chini. Katika kombe la shirikisho leo kuna mechi ya Namungo FC na Arabita saa 10 jioni, itaonyeshwa katika chaneli ya Azam Sports 1 HD. Katika ligi ya Uturuki kuna mechi zinaonyeshwa hapo, zote zimeandikwa, utaziona za live za leo. Tazama hadi Bundesliga pia ipo katika mechi za live za leo. Kwa sasa hivi Bin Zuberi, nigeuze kiti changu kuelekea wageni wangu ambao ninao hapa studio. Leo hapa ninaye mama mmoja anaitwa Mama Felista Matias Mawe maarufu Mama Akudo. Yeye ni mdau mkubwa wa soka pamoja na muziki wa dance enzi hizo akiwa kiongozi wa ile bendi ya Akudo Sound, iliwatishio sana bendi ya Akudo hii. Ameambatana na wachezaji wa zamani wa Tanzania walioika kwenye klabu mbalimbali hususan Simba na Yanga, lakini timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tunaye Idi Pazi Father. Kwanza kabla ya kuelekea kwa Idi Pazi, Mama Akudo mwenyewe, Mama Felista nimtambulishe. Ni mama hapo amevaa hiyo ni rangi rangi ya nyekundu, sijui ni bizari, hiyo bizari rangi ya bizari hiyo.
Yeah.
Mama Akudo, habari mama?
Naam.
Karibu sana Mama Felista Matias Mawe.
Salama, habari yako? Asante sana.
Nikwambie tu kwamba huyu ni dada yake na mchezaji wa zamani wa klabu ya Reli ya Morogoro, Mbuyi Yondani, alikuwa striker. Huyu ni dada yake. Kwa hivyo huyu ni shangazi yake na beki wa zamani wa Simba na Yanga Kelvin Yondani Vidic au Cotton Juice.
Nakosea?
Hapa sasa.
Ni mwanasoka huyu. Naam. Shangazi yake Yondani, karibu. Dada yake Mbui, karibu.
Asante sana, asante sana,
Sawa sawa. Kulia kabisa mtanashati amevaa kingwasuma. Unaweza kaona kiatu kile pale kimekolea kiwi. Hii ni kiwi laini sana, imebrush ya laini sana hii Congolese style. Amevaa suruali yake modo imemshika kabisa kwenye msuli kama kijana wa sasa, na shati la blue smart kabisa. Huyu anaitwa Idi Pazi Father, goalkeeper wa zamani wa klabu ya Simba, amecheza na El Hilali ya Sudan. Amecheza Pilsner hapa Dar es Salaam, hakucheza Yanga tu bahati mbaya. Amecheza na timu ya taifa ya Tanzania. Ndio bwana, usikatae. Yaani hapa ndani hapa nadhani wewe tuna George ndo amcheza Yanga. Wenzako wengine wote amecheza Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa bahati mbaya amecheza Yanga. Sasa George Idi Pazi huyo. Baada ya Mama Akudo tulikuwa naye George Masatu, tunaendelea kuwa naye. Na anayefuatia ni Edibily Jonas Lunyamila. Huyu ni winga na au ama kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania. Na pale mwishoni ni Mohamed Hussein Daima Machinga ambaye wakati niko na George tuonyesha picha hapa walikuwa wamekuidana wenyewe, wanasema walikuwa wanavuana tai na George Masatu katika mechi ya Simba na Yanga enzi hizo. Karibuni sana.
asante sana.
Mama Akudo, hebu niambie nini kimewaleta hapa Azam Sports 1 HD?
Naitwa Felista Matias Mawe, jina maarufu Mama Akudo Impact. Kwa kweli mimi niliguswa sana na wachezaji wetu wa zamani veteran kuwa hawana bima ya afya. Mara nyingi wanaumwa sana, wanapata shida sana. Kwa hiyo nikaamua kuita ndugu zangu au upande wa Simba na Yanga, tukakaa kikao, tukakubaliana, basi ikawa hivyo tukate bima ya afya, na mpaka sasa hivi tumefikia zoezi, wameshajaza fomu na control number zimeshatoka, tumefungua akaunti. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, waheshimiwa, waweze kuungana na mimi pamoja kuweza kupata bima ya afya ya wachezaji wa zamani. Ndio, ndio.
Bima ya afya kwa ajili ya wachezaji wa zamani.
Ndio.
Sasa hiyo bima ya afya ya wachezaji wa zamani, wewe kama nani umeshirikia hilo zoezi? Kama nani?
Mimi nimeshughulikia zoezi kama kiongozi wao sasa.
Katika chama gani labda au taasisi au kikundi?
Ni kikundi kikundi cha Simba na Yanga, Simba na Yanga veteran.
Kinaitwaje kikundi cha Simba na Yanga? Aha, kwa kuna kikundi cha Simba na Yanga Veteran.
Ndio,
Kwa hizo bima za afya umeshirikia kwa ajili ya wachezaji maalum wa zamani wa Simba na Yanga.
ndio.
Aha, sawa sawa.
Sio wa Dar es Salaam tu, tutaenda pote.
Nchi nzima. Aha, kwa sisi ambao tulicheza tu ni Bandari Mtwara peke yake ama na Pamba peke yake hatunufaiki na huo mradi.
Itafata kwa baadaye.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Nianze na Idi Pazi Father. Kabla sijakuuliza swali kuhusu bima, hebu hii itamhusu George na Idi Pazi. Wenzenu wale kule wakisimama wanakuwa kama wachezaji zamani wa Simba na Yanga. Lakini nyinyi wachezaji zamani wa Simba tu. Kwa nini hamcheza Yanga? Nianze na wewe. Kwa nini ucheza Yanga Idi Pazi? Kwa kipa mkubwa sana. Yanga amecheza Sunday Manara bwana. Wewe kwa nini ucheza Yanga?
Mimi naweza kusema kwamba Yanga ndio klabu ya kwanza mimi kunitaka
Ndio.
mwaka 77, nakumbuka wakati nacheza ligi kuu, lakini unajua kila kitu kina niko Mtwara, Bandari ya Mtwara.
Ndio, ndio. Uko Maji Maji. Mtwara. Bandari Mtwara.
Kama unakumbuka wakati Juma Mkambi na marehemu Rashid Anzuruni, na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Ndio, ndio. Ilikuwa uje Yanga. Okay, ilikuwaje walikufuata lakini?
Zamani unajua hizi Yanga na Simba zilikuwa zinatumia nini matawi. Kama unakumbuka kuna klabu Mwanza inaitwa Toto, za Mtwara nako kulikuwa na nini na amani.
Nyota.
Sasa ni wapenzi na washabiki ndio walikuwa na point wachezaji.
Ndio.
Sio ni nani zamani mchezaji alikuwa wana nini yani mikoani wenyewe huko.
Kwa hiyo wewe ilikuwa utoke Mtwara uje Yanga.
Ile mwaka 77 ligi kuu ya mwaka 77.
Ndio.
Unakumbuka Yanga alipofunga magoli 6.
Ndio.
Mimi ndio ligi yangu ya kwanza kucheza nikiwa na timu ya Bandari ya Mtwara.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa zile mechi, baada zile mechi Yanga baada ya kufungwa magoli yale 6.
Marehemu Bernard Madale.
Yanga nadhani ndio alifumua kikosi chake chote. Sasa pale ndio aliponini yani katika kuangalia kwao ndio wakanini waliniona mimi. Wakampoint marehemu Rashid Anzuruni na marehemu Juma Mkambi kwamba Mtwara tunataka wachezaji hao watatu.
Mkame.
Kwa hiyo ni kweli sasa mimi nilinini uwanja wa ndege.
Yaani sijui, siwezi kusimulia nini kilitokea.
Ndio tunataka tujue, tusimulie. Ulikuja mpaka uwanja wa ndege?
Sikuja. Yaani ndege Sikuenda uwanja wa ndege.
Ulitorokea uwanja wa ndege, ukupanda ndege?
Ndio kitu ambacho mimi kimenikosesha kwenda nini yani.
Ukwenda kwa sababu gani? Ulichelewa ndege au
Bana, hiyo story yani wetu iache, lakini nakumbuka niliachwa na ndege, niliachwa. Ndege iliniacha, basi ndio story ikaisha.
Ulichelewa kufika, ndege kakuacha, ndivyo
Yaani hata ni wakati natoka na mabegi yangu na mabegi kabisa kwamba nakwenda uwanja wa ndege. Kuna kitu kilitokea ambacho bei ile safari ikaasi kwenda uwanja wa ndege. Kwa hiyo
Kitu gani George? Kitu gani ilipaza? Tuambie.
kuna tatizo tu lilinitokea.
Tatizo tu lilitokea.
Lilinitokea basi nimeachwa na ndege, na ilikuwa siku ya pili Yanga wanaenda Romania. Kwa hiyo ilikuwa
Yaani kwa wewe ufike Dar es Salaam uchukue ndege uende Romania.
wenzangu Yanga wanaenda Romania. Kwa hiyo nili nini
Wakati wa kipa Yanga alikuwa nani mwingine alisajiliwa?
Dunia Adonis marehemu.
Dunia Adonis pia.
Nadhani baadaye ndo alikuja Hamis Kinye sasa.
Hamis Kinye.
Baada ya mimi kunini kufeli kunini.
Okay, sawa sawa. George naye ametuambia historia yake ya namna alivyo Yanga alivyokosa. Anyway, sawa. Mmemsema Makudo. Amezungumzia kuhusu mfuko wa bima ya afya kwa wachezaji wa zamani. Nafikiri swala la afya ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Hauhitaji kuwa katika umri gani ili uwe na utaratibu mzuri wa kukulinda kiafya. Wewe umelipokeaje hilo Idi Pazi?
Mimi nimelipokea vizuri sana kwa sababu ni kweli wachezaji wengi sisi wa zamani tuna nini yani? Naweza kusema kwamba wengi wetu ambao wengine pengine wameshatangulia mbele zake walikuwa wanaugua lakini misaada wanakosa. Na hata hivi virabu vyetu siwezi kunini, lakini virabu vyenyewe hivi virabu vyetu ukishatoka kwenye kuvichezea hivi havina nini yani, havina misaada tena na wachezaji wao wa zamani.
Of course mpira ni kazi, tukubaliane. Na tukizungumza hapa wenyewe mnasema mimi nilipewa milioni ngapi, nilipewa milioni ngapi, na lazima kuwa kuna utaratibu mlikuwa mnalipwa. Once unapoondoka kwenye klabu, tukubaliane tu zama zako zimeisha. Kama ungesema kwamba Simba na Yanga ziendelee kuhudumia wachezaji wake wote, kweli zisingeweza kuwahudumia hata hao wa sasa waliopo. Kwa hivyo tuondokane na dhana kwamba eti ukicheza timu basi kujali mpaka dakika ya mwisho, hicho kitu hakipo popote pale duniani. Kwamba ukimaliza bwana, wewe Lunyamila uliwasumbua sana Yanga katika muda wa usajili ukifika ulikuwa unasumbuana na Gulamali, unavuta milioni zako. Na usajili wa mwisho wewe ulikataa kusaini Yanga ukaenda Simba kwa sababu Yanga hawakufika dau lako. Sasa umeshastaafu mpira eti Yanga tena waanze kuhangaika na wewe na familia yako kiugua. Hapana, nadhani hii swala la bima la afya ni suluhisho. Ama una mawazo tofauti ili basi?
Inategemea. Kwa mfano soka tunacheza sisi zamani tofauti na soka la sasa hivi. Zamani ilikuwa hakuna mikataba kama hivi sasa hivi, hakuna mchezaji kusema kwamba unaweza kumlaumu kwamba kama unavyosema kwamba ulikuwa na hichi na hichi na hichi. Hapana. Zamani ilikuwa mchezaji ana nini, anasajiliwa na hiyo hela na nini, nadhani hata George nadhani akaeleza hapa hela aliyokuwa amesajiliwa kutoka.
Sawa. Mama Akudo,
Naam.
kama tunataka kujiunga na huo bima za afya kupitia hiyo taasisi yenu, utaratibu ukoje? Unamfikia kila mchezaji ambaye yupo kwenye kikundi? Maana Simba na Yanga amepita watu wengi sana. Sijui kama unafahamu hilo.
Ndio, fomu zipo na tulishakutana.
Fomu zipo. Kwa wakitaka kukuona wanakuona wapi, wanakufikia wapi?
Fomu zipo kwa viongozi wa Yanga na Simba.
Makao makuu ya klabu zote.
Hawa hapa
Okay, viongozi hao ndio viongozi wa Yanga na Simba.
kuna Mohamed Hussein, kuna Thomas Kipese, ya George Lucas.
Ndio kiongozi wa Yanga. Kiongozi wa Toko Thomas Kipese kiongozi wa Simba, Mohamed Hussein kiongozi wa Yanga.
Eha. Sasa
Na Mshindo Msola anajua, na Azim Dewji Kaduguda anajua wenyewe viongozi wa Simba.
Msola anafahamu.
Sawa sawa, vizuri sana. George, hebu niambie, mmejipangaje nyinyi wachezaji wa Simba kuhakikisha kwamba wote mnanufaika na mpango wa huyu mama aliyejitolea kuhakikisha mnapata bima za afya? Sababu najua network yenu nyinyi mko wengi sana wacheza pale.
Ni kweli tumelipokea kwa kweli kwa mikono yote miwili, unaona, na tumefurahi sana kwa sababu kuna watu nao vile vile wanatusapoti na ni wakubwa tu serikalini, unaona, na sio kitu cha kuficha kwa kweli. Asilimia naweza kusema 85 katika 100, wengi wao 85 hawana bima ya afya, unaona. Na kweli kuna mambo ambayo yanatokea, lakini tunayajua ni sisi wenyewe hawa tunaosema maveterani. Kwa hiyo hata hawa waliokuwepo watakuja tu huku, kwa sababu Wakumbuke na sisi tulikuwepo kule.
Ndio.
Tumetoka tunakuja huku. Naona kwa maana na wenyewe sasa watakuja huku.
Sawa. Kwa hiyo ni nafuu kubwa sana.
Sasa
Edibily Jonas Lunyamila, umemsikia Mama Akudo alivyozungumza kuhusu bima ya afya. Nadhani wewe unalifahamu vizuri sana hili. Kuna mtu anaitwa Alphonse Modest Pamba Moto Sapi, wa Kigoma mwenzio huyu. Yeye nadhani bado anaumwa nafikiri. Vipi yeye mmehakikisha kwamba ananufaika na hili swala?
Ya, na tumeshajazia fomu na yuko kwenye process, kama anasema zimeshatoka nani fomu na namba za control namba zimeshatoka. Kwa naye yumo. Sio yeye tu, kuna John Makelele Zigzag kama unajua, na yeye anasumbuliwa na kansa ya macho.
Mama maskini. Yuko wapi sasa hivi Makelele?
Kwa hiyo Yupo.
Hapa Dar es Salaam?
Ameenda, amerudi Arusha, alikuwa Dar es Salaam.
Amerudi Alikuwepo hapa. Kwa hiyo ni watu wengi. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema.
Manzese.
Ni jambo jema kwa sababu wachezaji wengi ambao wanaumwa, wapo akina Jela Mtagwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani tupate support. Unajua unapokuwa na bima ya afya angalau matibabu utapata kwa urahisi kuliko asilimia kubwa watu wengi hawana keshi mfukoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani itasaidia wengi. Sio sisi tuna na wengine wanao.
Sawa. Sawa. Kiongozi wa klabu ya Yanga Veteran Mohamed Hussein Daima Machinga, kwa upande wako labda wachezaji wote wa Yanga waliwahi kucheza aidha wakati wenu ama baada yenu kidogo, lakini washastaafu na hata kabla yenu, umejipangaje kuhakikisha kwamba wote wananufaika na huu mradi?
Kwanza mimi nimeshukuru sana na nampongeza sana dada yetu hapa kwa kutuwezesha hiki kitu yani. Hichi kitu ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi kama alivyozungumza Edibily hapa, George na brother pale Idi Pazi, ni wachezaji wengi hali zao kidogo sio mzuri kiuchumi.
Kiuchumi.
Umeona bwana? Kwa hiyo huyu dada ili jambo yani alivyolileta tu kwetu na sisi tukalipokea mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Ina maana huyu dada anatakiwa vile vile apewe support na sisi tupewe support kwa hichi ambacho amekianzisha.
Sawa, nashukuru sana kwa maelezo hayo. Muda umetupa mkono hapa. Nilikuwa na jopo hilo kama unavyoliona hapo, Mama Felista Mawe pamoja na wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Idi Pazi Father, George Magere Masatu, Edibily Jonas Lunyamila na Mohamed Hussein Daima, wakizungumzia juu ya mfuko wa bima za afya kwa wachezaji, kwa umoja wa wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga. Na Mama Felista amesema kwamba akitoka hapo atapiga hatua zaidi kutanua wigo wa wachezaji ambao watakuwa watanufaika na hizi bima za afya. Kwa sasa hivi tutakwenda kumeza mate kwa dakika 2 tu, nitarejea hapa studio kwa ajili ya awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM. Bakia hapo, usiondoke. Mahmoud bin Zuberi niko nawe.
Na niko naye tena hapa Mahmud bin Zuberi katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM, na mara hii naungana na jopo la wapembuzi yakinifu kutazama yaliyopo mezani kwetu. Nianze kwa kuwatambulisha. Jana nilikuwa naongea na mwandishi wa zamani maarufu sana wa michezo Francis Chirwa, mhariri wangu na mwalimu wangu wa uandishi wa habari za michezo, akaniambia wale unaokuwa nao wewe pale wale ni wapembuzi, ni tofauti na wachambuzi wale wanaokwenda kuzungumzia information na nini sijui mambo ya mpira. Hawa ni wapembuzi yakinifu, watu ambao wanayatathmini mambo na kujaribu kuyadadavua. Kwa hawa ni wapembuzi, tena bahati nzuri ni yakinifu kabisa. Kwa mimi niseme tu katika Sports AM tunakuwa na wapembuzi yakinifu na si wachambuzi. Na wapembuzi wangu yakinifu leo hii ni pamoja na Mgaya Kingoba, yeye ni mhariri wa gazeti la Habari Leo. Wa katikati amevaa koti maridadi sana na ng'arang'ara hivi. Na kushoto kwake pale yuko na Songeli ya Kilinga, yeye ni mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News, amekaa kushoto pale, na kulia huku naye mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, Uhuru Publication, Bwana Ramadhani Mbwaduke. Watatu hawa ndio wapembuzi wangu yakinifu. Jamani, karibuni kwa mara nyingine. Na moja kwa moja tunajielekeza Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Pale jana Simba anatoa sare ya bila bila na Plateau, lakini wanasonga mbele katika hatua ya 32 bora kombe la shirikisho. 32 bora maana yake wakifanikiwa kushinda wanakwenda moja kwa moja hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa ambayo inachezwa kwa mtindo wa makundi, makundi yanakuwa ni manne. Lakini wakifungwa na kutolewa, watolewe kwenye mashindano ya Afrika, hapana, watolewe kwenye ligi ya mabingwa tu, wanakwenda kucheza na moja ya timu zilizo qualify kwenye kombe la shirikisho kuwania kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa Simba wana safari zaidi bado katika michuano hii ya Afrika. Nas, hebu niambie kwa haraka kwa muhtasari, mechi ilikuwaje?
Naam, mechi ilikuwa mechi nzuri na kwa upande wa Simba ni walitimiza lengo lao, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana avoid kufungwa ili wapate matokeo ambayo yanawavusha katika raundi inayofuata. Kwa hiyo kuna maneno kwamba hawakucheza vizuri sawa, lakini kocha alikuja na tactics zake na alisema kabla ya mchezo kwamba huu mchezo tunakwenda, hatutakuwa open, hatutakuwa wazi, tutajaribu kucheza kwa tahadhari kubwa, kwa maana kwamba akiwa na experience ya mechi iliyopita mwaka
Ija Songo.
kwa maana kwamba wasifanye makosa ambayo yatakuja kuwa punish wakapoteza ile advantage waliokuwa nao katika mechi ya awali. Kwa hiyo tactically kocha alicheza vizuri kwa maana kwamba defensive na waliweza kuwadhibiti wale Plateau. Na Plateau sio kwamba ni timu mbaya kiasi, kwa namna fulani walionyesha kwamba wanakosa fitness, lakini ni timu ambayo iko very organized na defense yao ilikuwa ni ngumu kupenetrate. Ndio maana ukiangalia chances Simba walizo create zilikuwa ni chache sana. Mpira ulichezwa zaidi katikati na ilikuwa ni kuna contacts nyingi, yani walikuwa wanagusana mara kwa mara, na ndio maana ukiona hata kwenye statistics fouls zilikuwa nyingi kwa upande wa Plateau, walikuwa na foul zaidi ya 20, Simba walikuwa na foul 15. Hii inaonyesha ni kwamba mpira ulikuwa ni wa kugusana mara kwa mara. Kwa hiyo haikuwa mechi mbaya, ilikuwa ni mechi nzuri sana, lakini hongera kwa Simba, wamepata kile walichokuwa wakikitafuta.
Mgaya, ilikuwa pamoja na kwamba ni plani ya kocha, lakini ni riski kwenda kutafuta game ya kuisha kama ilivyoisha jana,
Na ni riski kwa sababu kwa maana moja au nyingine Simba hawajazoea sana matokeo kama yale ya jana. Simba amekuwa na matokeo na sare hizi Simba sio, huwezi kusema ni aina ya matokeo ambayo Simba wanayapenda.
Especially nyumbani.
Simba amekuwa na wazuri sana kupata magoli mengi katika mechi. Kwa hiyo na ni riski kwa sababu hata kocha mimi naona alicheza riski sana kwa kuwachezesha wachezaji wengi ambao wana aina moja ya uchezo kama wakabaji wengi zaidi katika mechi ambayo alikuwa nyumbani. Ni kweli alikuwa amepata matokeo, ni kweli hatuwezi kuwadharau wale Platinum, lakini bado kwangu mimi naona kama alijikita sana kwenye kutafuta matokeo kama aliyosema Nasi ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ni timu ambayo kwa uwezo wa Simba ingeweza kupata matokeo kwa kushambulia zaidi na bila kujilinda zaidi kutafuta matokeo angalau pengine ya sare. Kwa hiyo ni kukutana na timu ambayo nayo inacheza vizuri, inajifungua zaidi, inapambana zaidi, kwa kweli kwa hali kama ya jana isingekuwa nzuri sana. Tuchukulie kule ilikuwa ni sare ya bila kufungana kule, na hali ingekuwaje? Tungeongea kwenda kwenye matokeo mengine. Kwa hiyo wakati mwingine kweli makocha wanaangalia mechi kwa mujibu wanavyoisoma wao, lakini Wakati mwingine pia ni aina ya mchezo ambao unakuweka wewe kwenye hali hatarishi zaidi kuliko hali ambayo ingekuwa umebadili aina gani ya mchezo ambao unaotaka kuukabili kupata matokeo zaidi. Kwetu nyumbani mimi nadhani Simba kwa misimu hii miwili mitatu mimi naona ni watu ambao mpira wao ni wa kufunguka na wanaochia kucheza. Unapoaminya zaidi hivi timu inapata shida sana kucheza.
Na wanakuwa wanacheza mechi ya pili mfululizo ya michuano ya Afrika nyumbani bila kushinda, pamoja na ile ya UD Songo.
Na sasa ni UD Songo unaona.
Kwa hiyo katika rekodi hili lieleweke.
Ndio ni sahihi, ni sahihi.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, Simba anakwenda kukutana na FC Platinum iliyoitoa timu ya Msumbiji kwa kuipiga nyumbani na ugenini Msumbiji ambako Simba alikwamia msimu uliopita.
Nafikiri Simba watakuja kubadilika sasa wanapocheza na Platinum, kwa sababu wakati mwingine kwenye michuano hii especially ya knockout, na mashabiki wajiandae, huenda mchezo kama wa jana itakuwa mingi pindi kocha anapokuwa na malengo fulani, kwa sababu kinachotakiwa ushinde. Kwa kukumbusha tu, Simba walivyotoka na UD Songo, mechi ambayo walikuja kutoka kwa away rules kwa sababu ya 1-1 na kule bila bila, Simba walicheza vizuri sana, alafu mwisho wa siku ikaja ikawa cost kwa sababu wametolewa katika hatua ya utoaji wa vibonde. Unajua hatua ya jana ile preliminary, hata raundi ya kwanza bado wakatoka kwa sababu hiyo hiyo ya kutaka kutojua uchezeje kwa mechi ipi. Kwa hiyo bado credit zinakuja kwa kocha kwa jana. Ninaamini atakapocheza na Platinum, kwa sababu Platinum wazuri. Platinum misimu miwili mfululizo iliyopita yote wamefika hatua ya makundi ya Champions League. Msimu uliopita walikuwa kundi B ambalo ndo limetoa bingwa Ahli, na wao waliambulia pointi moja tu bahati mbaya katika kundi zima. Yaani mechi zao zote zocheza walipata pointi moja dhidi ya Ahli ambao ndo mabingwa. Manake wengine walikuwa ni Etoile du Sahel, na mwisho wa siku ni kwamba wana uzoefu. Kwa hiyo Simba wanapokuja kucheza sasa na Platinum, bila shaka watabadilika hata approach ya game. Kucheza kwa jana pia kunachangiwa na ile alichosema na nani mwenzangu pale Kilinga, kwa sababu wale Plateau match fitness haipo. Kwa hiyo cheza yao haikuwa ile ya kukimbizana. Na Simba wangekuwa wanatumia ile, kila mmoja angecheza kama Miquissone, kila mmoja nani angeanza labda Morrison, pengine wangepata magoli mengi zaidi, kwa sababu wale kukimbizana walikuwa hawezi. Kipindi cha kwanza kwa mfano, wachezaji kama mara 14 au 13 wanaanguka, wakati mwingine peke yao. Wengine unaona kabisa vibonge wamekuwa kama meneja, kwa sababu hawajawahi kucheza mechi official mechi tangu mwezi wa 3. Kwa hiyo ninaamini kabisa mechi na Platinum Simba sasa watakwenda kivingine. Wakijipanga watajipanga vizuri zaidi kuliko mechi ya jana. Ndio matumaini yangu.
Sawa, nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Desturi ya mashabiki wa Simba na Yanga kushangilia kushangilia wapinzani wa wapinzani wao iliendelea jana katika mchezo baina ya Plateau na Simba, hali ambayo inafanya mechi za nyumbani za timu hizo zisiwe na ahueni sana. Mwisho wake ni nini haya mambo na Songelia?
Mimi nafikiri ni desturi ya kawaida na si Tanzania tu, maeneo mengi duniani timu pinzani huwa wana tendency ya
Najaribu kufikiria, unajua mpira ni mchezo wa mihemuko
Naam.
na watu wanakasirika, matokeo mabaya yanaudhi. Iko siku timu itafungwa hapa, baada ya kufungwa mashabiki wa upande mwingine watawazomea, na kawaida mihemuko hii na hamuoni inaweza katokea balaa kubwa pale. Uwanja ambao watu washae kuvunja vitu, washakutupiana na nini, uwanja ambao matukio ya mashabiki wa Simba na Yanga katika nchi ambao matukio ya mashabiki wa Simba na Yanga kupigana ameshaanza kuripotiwa mpaka wanafungiwa watu. Hamuoni tuendako ya mambo yakiendelea?
Miemko hii ipo Mahmudu, hata kwenye ligi. Kwenye ligi mashabiki wa Simba hawezi kuishangilia Yanga. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kushangilia jambo moja sawa, lakini mechi ya kombe la shirikisho Afrika haiwahusu watu.
Yani,
Watu wanakwenda badala ya kuangalia, wanakwenda kwa intention kabisa ya kwenda kuwashangilia wapinzani.
Kuna lile la airport unaweza kusema kwamba labda limeenda kwenye extreme, lakini kuna zile nature za utani tu kwamba bwana nyinyi zile zinakubalika.
Wewe ni mwandishi wa siku nyingi kidogo,
Naam.
ulikuwepo tangu miaka 90 nafikiri.
Naam.
Haya mambo miaka ile ya 90 yalikuwepo kwamba eti unaona mtu anakwenda mechi ya Yanga, mtu kavaa jezi ya Al Ahly anaenda kushangilia Al Ahly, Yanga wanacheza na Yanga. Nas, bado nipo kwako.
Hapana, kipindi kile haikuwa kwa sana kwa kuvaa jezi na nini, lakini ile zomea zomea uwanjani ilikuwepo, na hata unakumbuka mechi kama alivyosema Masatu hapa, ile mechi ya CAF
Ile ya CAF watu walisubiri sana. Unajua walikwenda mashabiki wa Yanga walikaa uwanjani.
Yanga walisema tu
Yanga walikuwa wanakwenda mechi zote wanakaa uwanjani. Sasa wamepiga goli la kwanza, Yanga kwa wako kimya. Tena zamani hata goli la wapinzani kwa washangilii. Mgaa atakuwepo shahidi.
Magoli ya wapinzani kwa washangiliwi hapa, yakifungwa watu wanakaa kimya. Lilivyopigwa la pili watu wanasema la kwanza tukushangilia hata hili pia.
Uzalendo umetushinda.
Na walishangilia kwa staili gani? Walimba hivi, uzalendo umetushinda.
Uzalendo umetushinda. Ndio. Kwa mimi naweza kusema labda tu isiende kwenye extreme. Maana sasa hivi kuna kipindi unaona kwamba vitu vinaenda kwenye extreme, inakuwa kama ni uadui kidogo, si utani.
Sasa uadui kidogo, baadaye tunakuja, hebu Mgaya wewe nipate mtazamo wako. Twendako haya mambo yakiendelea.
Naona umezidi kumbana nasi ni katika hili jambo. Ni ukweli kwamba huwezi kuzuia mashabiki wa timu mwingine kwenda uwanjani kwanza kushangilia au kwenda kuangalia hiyo timu nyingine ikicheza. Unachokisema ni kweli kinatokea sasa hivi, lakini tunaweza kukizuia kama mamlaka zinazohusika kwa klabu zote mbili tukuzungumza tuna mashabiki wao. Kweli huwezi kuzuia mtu akaenda pale uwanjani mwenye na saba na timu moja akataka kushangilia hiyo timu nyingine unaosema, na hali ikiwa matokeo yanakwenda kinyume na kile ambacho yeye angependa kifanyike na kikafanyika, hali hiyo. Lakini tunaweza kuzuia anachosema nasi na mashabiki kwamba hiyo ya sasa ya kwenda kwenye viwango ambavyo pengine vitaonekana sasa hivi vinaleta uvunjifu wa amani, kwa sababu mwisho wa siku mpira unabaki kuwa ni mchezo wa burudani, kila mtu anakwenda pale ili afurahi na atoke pale salama. Lakini kama tunataka kwenda kwa sasa mahali ambapo utakuwa kunavuka kwenye ile mipaka, ni lazima mamlaka zichukue hatua. Lakini kama mtu atakwenda anakaa pale akishangilia goli, ndio mchezo wenyewe, huwezi kumzuia. Yeye kaona mtu mmoja kafungwa, raha yake anashangilia, anatulia, mpira unaendelea sawa. Lakini sirushiane visijui chupa, sijui kupigana viti, hiyo itakuwa imekwenda. Na kama alisema huyu, labda kuna timu watu wanaenda kuipokea mpaka airport, sasa tena huko itakuwa ingine. Lakini kuingia uwanjani, kukaa pale na kushangilia ndio burudani yenyewe ya mchezo, lakini isivuke vile viwango ambavyo tumevizoea, kwa sababu na bahati mbaya hizi timu hazina viwanja vyao kusema utawazuia, sijui labda useme mkacheze huko mchingie wa mashabiki wa Yanga tu na Simba peke yao, haiwezekani. Ni lazima kuna watu wengine ambao wako tofauti, wanakwenda wengine kuangalia burudani, lakini wengine wanakwenda kuangalia burudani zaidi wakitegemea matokeo yatokee yawe tofauti ili wapate cha kusema na kushangilia pale.
Ramadhani Mbwaduke, mashabiki wa Yanga ama watu wa Yanga wanasema Simba ndo walianza kipindi kile Yanga wanafanya vizuri, wanatawala mpira miaka mitano sita iliyopita. Wasema wao waliliki paka kuipokea wapinzani wao, sijui waliwapokea wakawahosti kabisa officially kwamba Simba iliwahosti wapinzani, na wanasema wao ndo walianza kununua jezi za wapinzani, sijui ilikuwa ni Mazembe, wakaingia nazo uwanjani na wao ndo wakaja sasa wanasema wao ndo wanalipa sasa. Sasa imefikia mwisho wake ni nini, Ramadhani?
Mimi bwana naomba mnisamee tu, mimi mtazamo wangu uko tofauti sana.
Ndio.
Mimi naona iendelee tu hivyo. Hivi yes, jiulize. Hivi sikiliza Mamudu.
Wawapokee wapinzani.
Ujue wakati mwingine huwa tunajadili vitu very trivial, vitu vidogo sana badala ya kuangalia vitu vya msingi. Anayejua anajua tu, wewe zomea. Hivi Yanga kuwashangilia Vita hapa msimu wa nyuma kabla msimu uliopita. Matokeo yake ilikuwaje? Yanga kuwashangilia hapa Zesco. Wale ilikuwa ni Zesco au nani wale wa Zambia walipokuja hapa.
Nkana.
Nkana.
Kana.
So waliwashangilia. Kipi kilitokea? Mechi zote za nyumbani Simba walishinda hapa.
Walipigwa pigwa.
Anijua anajua tu, wewe zomea lia. Unachotakiwa timu ijiandae, full stop. Haya mengine yana nafasi yake, lakini kila nchi ujue ina unique characters, ina sifa za ziada.
Rama, samahani kidogo. Samahani kidogo, sijakupinga.
Natoa tu maoni yangu. Haya, sawa.
Nimekubaliana na wewe. Nataka nikuongezee kitu kidogo tu.
Ndio.
Kuna vitu vidogo vidogo hivi viwaga ukivikosa vina kunyima kitu.
Ndio.
Watu wataalamu wakamwambia shabiki ni mchezaji wa 11.
Ndio.
Sasa kuna timu unakuta kwenye weight pale mmefungana, wote mna uzito sawa. Sasa anapokuja nyumbani kwako akipata support ya mashabiki kidogo tu, damu inasimka kidogo, anaongeza kasi na hili hauoni kwamba linaweza lika athari.
Nakubaliana nawe lakini na maneno tofauti. Hawa wakongwe wakina Georgia waambie kina Lunyamila, kina Pazi hao waliotoka hapa wacheze kwenye uwanja ambao hata wazomewi, uone wataperform vibaya. Yaani ni adhabu kwao kutokuwa na hiyo.
Sawa Ramadhani, nitarudi kwako kidogo, nitarudi kwako kidogo, nitarudi kwako kidogo kwa sababu maalum kabisa, kwa sababu maalum nitarudi kwako kidogo hilo kwenye hilo jambo.
Ninachokisema, unaona tuna sifa za ziada. Tanzania na mashabiki wengi uwanjani kwa
Niende kwa nani? Kwa Mgaya Kingoba. Hapana, niende kwa Nasongeli ambaye ndio nilianza naye. Nas.
Naam.
Mimi sipingani na nyinyi kama mashabiki hawaruhusiwi kushangilia timu nyingine.
Naam.
Hapana. Lakini nazungumzia kwanza culture tulipotoka. Uzuri mimi ni mpenzi wa siku nyingi sana wa mpira. Miaka ya 80 haya mambo hayakuwepo kabisa. Ni miaka ya 90 alianza kuibuka. Of course watu wa Simba hawawezi kuwa wanawatakia mema watu wa Yanga.
Naam.
Sijui unanielewa. Wala watu wa Yanga watakia mema watu wa Simba.
Hapana, lakini ilikuwa watu wanakwenda uwanjani, wakifika uwanjani wanakaa. Pengine tena sijui zama hizo labda jezi zilikuwa zipo nyingi, labda kujua huyu ni Simba au ni Yanga, lakini tuwatambua kwa mavazi yao. Watu wa Yanga walikuwa wanajitahidi sana wasikose nguo yoyote ya njano au ya kijani, wakati huo mambo ya utamaduni wa jezi haujaingia. Kwa hiyo wakiingia unawajua Yanga wanakaa huku wanakaa huku. Lakini kwa watu wakiingia uwanjani huwezi kuwaona. Miaka hii ya 90 tumekaa tunaripoti ni siku zote Mgaya.
Ndio.
Simba wanacheza haya mashindano, hata Simba na Ismailia hapa ile mechi imecheza mara mbili, Yanga walikuwepo.
Mbili kwenye maji.
Yaani mambo ya kushangilia wageni kwa kweli yalikuwa hayapo. Yameanza polepole. Na kwa ile mechi ilikuwa ikifika mpaka umepoteza ndio watu wanakuja wanakucheka, wanakuzomea. Hata ile mechi ya kombe la CAF dakika ya 85 almost, kwa dakika ya 85 tena ni sehemu ya watu wachache ule uwanja wetu wa Uhuru katika eneo ile nusu ya karibu na Kajukwaa Kundu waliimba uzalendo umetushinda, watu wachache tu, asema tu mtu mmoja. Unamkumbuka, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, marehemu Mbaga. Kama unamkumbuka Mbaga, nakumbuka Mbaga ndio alisimama uzalendo umetushinda bwana. Basi ndio kama uzalendo umetushinda. Lakini imezidi, imekithiri. Nasi hebu niambie wewe unaonaje ukiwa mhariri wa gazeti la kwanza la Kiingereza Daily News inayoandika Kizungu kila siku, na hadi Mheshimiwa Magufuli lazima alisome kila siku. Wewe unasemaje bwana? Afu umevaa miwani, manake ni ishara kubwa sana. Yaani unajua miwani ukivaa hata kama hujaenda shule mtu anaweza akakwambia hai. Hebu niambie nasi kidogo nipate mtazamo wako.
Mimi nafikiri ni culture tu inayobadilika, ni culture tu inayobadilika kwa maana kwamba sasa hivi utandawazi, watu wanaona sehemu nyingi, wanaona Egypt, Cairo, ule upinzani ukoje kati ya Ahly na Zamalek, wanaona labda wanaona Ghana kule Accra Hearts of Oak na Asante Kotoko, mambo yana
Sawa, Rama, narudi kwako. Narudi kwako. Hebu conclude hoja yako tuende kwenye mjadala mwingine.
Mimi ninachokisema ni kwamba ni kweli.
Nilikuuliza hivi, nitakukumbusha, nilikwambia hivi kama timu ziko, kwa mfano unajua Simba na Plateau was almost same weight.
Ndio.
Sio?
Yes.
Yaani Plateau jana wakati wote wangeweza kupata goli. Na unajua unajua kuna kuhamasishwa kupo. Ndio maana Yanga na mtu mmoja maalum kwa ajili ya kuhamasisha tu Antonio Nugaz. Yaani yule mhamasishaji tu yule. Twendeni uwanjani.
Lakini Mahmudu kabla hajajibu, kwani uwanja kama anavyotetea hoja yake simsaidie, lakini uwanja si ulikuwa na Simba wako wengi kuliko hao wa Yanga ambao walisema sijui uzalendo umetushinda, ni walikuwa wachache.
Yes.
Kwa hoja yako hiyo unataka kama support,
Alafu
Sawa, na mimi nikujibu hapa, nikujibu.
Simba walikuwa na support kubwa kuliko Yanga
Unajua mashabiki wako hivi wakiwa wanaelekea wewe wanapeleka shambulizi ndio wanaamka. Wakiwa wanashambuliwa wanakuwa baridi.
wa kwetu.
Popote duniani wanakuwa baridi. Si ndio?
Liverpool hawawi hivyo.
Labda wa mbele huko ndo waga wanaimba muda wote. Kwa hapa nyumbani wakiwa wanashambuliwa wanakuwa baridi. Wakiwa baridi wanainuka wapi? Wale wachache wanaonekana wengi. Ndio maana hata Yanga anaweza kucheza na Prison hapa, kaja kikundi cha washambuliaji 20 tu kikauzi. Tumeshaona hata APR na Rayon sio kuja na washambuliaji wao wachache tu wakauzima uwanja, kwa sababu ikiwa nyinyi mpira ukosoa kwenu mnakaa kimya. Kwa hiyo huoni kwamba wale wachache wanaweza wakawasisimua wale watu wa niko hapo na.
Ngoja kama
Mahmudu, mimi narudia pale pale. Lazima tuendane na nchi yetu, ina namna yake kuiendea soka. Na ndio maana tuna sifa za kipekee ambazo wengine hawana. Nikupe mfano. Kenya labda wazomeani, uwanja unakuwa mweupe. Pengine hivi nao vinatusababisha tuwe hivi. Lakini la pili, Simba hawana uwanja wao, Yanga hawana uwanja wao. Kwa hiyo huwezi ukazuia mmoja kwenda mwingine. Ni kama kule AC Milan na nani na Inter.
Aya basi ameisha bwana.
Kwa hiyo tuendelee,
Ujumbe tulifungia hilo hivyo. Bwana Simba, bwana jitahidini Simba na Yanga muwe na viwanja vyenu, alafu ndio mlete tamaduni za kuingiliana na waandae na timu vizuri.
afu andae timu vizuri. Ukiwa unajua tu.
Sawa. Tumetoka kwa nasongea ile Kilinga, wakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Namungo leo wanacheza tena na Arabita hapo wakiwa wana advantage ya 3-0. Tuseme nini, utelezi tu leo Chamazi.
Au huwezi kusema hivyo kwa sababu kwenye football mambo hubadilika, lakini kwenye game of chances mizania Namungo wana asilimia zaidi ya 90 kupenya nafasi.
Mizania ya kutonga mbele. Mgaya,
Ni ukweli kwa mechi ya kwanza tulivyoiona, na bado tuna faida ya kwamba tuko ugenini, kwa maana ugenini, lakini tuko nyumbani tena, na uwezo wa Namungo na ile timu ilivyo ni vitu viwili tofauti. Kwenye mizania bado Namungo ana nafasi ya 95% kushinda.
Rama,
Pia naipa nafasi kubwa Namungo kuendeleza pale walipoishia. Pengine leo hata mara mbili yake.
nashukuru sana. Nasi nakuja kwako. Yanga leo wanacheza na Ruvu Shooting pale uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Tarajie nini leo? Ruvu hawa walitandika Simba mechi ngumu.
Mechi ngumu sana kutokana na performance ya Ruvu Shooting, yani Kwa mechi za karibuni. Charles Boniface Mkwasa ameleta kitu kipya, ni Ruvu Shooting mpya kabisa. Yanga kama tunavyoiona iko kwenye moto, inakusanya points 3 katika kila game. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu sana kwangu mimi, naiona ni mechi 50-50, inaweza kwenda upande wowote, kwa maana kwamba Ruvu wanataka kuendeleza ushindi ili waivuke Simba wawe nafasi ya tatu, kwa maana wakishinda leo watakuwa na point 26 sawa na Azam, lakini watakuwa goal difference wako chini. Yanga pia wanataka kuendeleza ile tight grip ya uongozi wa ligi kuu na kuwakimbia zaidi wapinzani wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona itakuwa ni tough sana kwa pande zote mbili.
Mgaya,
Yeah, mechi nzuri kuiona, mechi nzuri kuitazama kwa sababu ya nafasi ya timu zote mbili kwenye ligi kwa sasa. Mmoja anaongoza lakini mwingine anakuja vizuri. Ruvu imefanya vizuri, lakini pia rekodi ya mechi zilizopita, karibu mechi 5 zilizopita wamekutana, Yanga nadhani ameshinda 3, kuna moja amefungwa, kuna sare moja katika siku za karibuni. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri na watu wengi wangependa kuitazama na wengi tunaotaka kuitazama tunategemea kwamba itatoa ushindani mkubwa sana kwa sababu
sio kwa swali langu moja kabla sijaweka kwa Ramadhani Mbwaduke. Mkwasa ataonyesha Yanga yeye ni kocha kweli au Yanga damu?
ukimpeleka Yanga damu ni Yanga damu kwa sababu ya rekodi.
Na leo ataonyesha nini?
Amecheza pale kwa misimu mingi, amekuwa katibu mkuu, amekuwa kocha.
Ataonyesha kipi leo? Kocha
Kwa hiyo kuna sifa nyingi zinamhusisha na Yanga. Lakini kwenye kazi mimi ninavyomjua, nimekaa naye, wewe unajua miaka mingi, akiwa prison, akiwa
Smart.
rafiki yako tangu prison yeye.
wapi, very smart, ni mtu ambaye kazi ni kazi.
Yeah, very smart.
Ushabiki ataweka pembeni. Kwa hiyo kwenye kazi yuko Ruvu Shooting, ndo kazi yake ya sasa ndo anayoifanya.
Hata alivyokuwa prison alikuwa anawafunga sana Yanga Mkwasa.
Ndo uwezo wake sasa ndo. Kwa hiyo leo hataingia pale kama mtu wa Yanga, mtamsamehe, atakuwa anaingia kama kocha wa Ruvu Shooting na anataka timu yake ishinde isogee mbele.
Umenikumbusha Mgaya wa enzi hizo kabisa, leo unakuwa mzungumzaji wa Mkwasa kabisa leo. Enzi hizo yuko fire pale na beti wake. Sawa sawa. Ukiteremka tu kituoni hapo unasikia beti anakarangiza, beti akiwa anapika harufu unasikia mpaka nje.
Ai.
Unafikiri kipindi hicho unatoka tunaenda bila toka za kutemeke huku lazima niteremke fire nipate gari la Sinza. Nikipita nasikia tu vitunguu beti anakarangiza.
Ai.
Bana sawa.
Anakusikiliza sasa hivi.
Ramadhani Mbwaduke, hebu tuambie leo pale uwanja Benjamin Mkapa ni Yanga na Ruvu Shooting, ni Kaze na Charles Boniface Mkwasa, kocha kijana anayechipukia ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, anakutana na kocha mzoefu kabisa wa kiwango cha juu aliyesoma zamani na sasa ukocha.
Kama walivyosema wenzangu, ni mechi tafu, mechi 50-50 kwa sababu kadhaa. Mojawapo umetoka kuisema, Mkwasa anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, anataka kuprove kitu fulani kama kocha, lakini pia inakutanisha timu ambazo ndo zina matokeo mazuri kuliko timu zote katika mechi 5 zilizopita. Yanga hajawahi kufungwa, Ruvu Shooting hajawahi kufungwa katika mechi 5 zilizopita. Lakini pia zinakutanisha timu ambazo zina ukuta mzuri mno. Yanga ndo wanaongoza kwa kutoruhusu magoli, wameruhusu magoli 4 tu katika mechi 13. Wanafuatia Simba goli 5 lakini wamecheza mechi 11. Wanaofuatia Ruvu Shooting wamecheza mechi 13 wameruhusu goli 6 tu. Lakini ni Ruvu Shooting ambayo kwa point iko sawa na Simba, wana point 23. Kwa hiyo ina maana ongeza kusema ya 3 lakini imezidiwa GD. Kwa hiyo ina maana ni ya 4, lakini kwa maana ya point wana point 23. Kwa hiyo inakutanisha timu zenye sifa hizo. Lakini pia wachezaji wa Yanga ma strikers wana majina makubwa mno, lakini hawamfikii Fule Maganga, striker wa Ruvu Shooting. Hamna mchezaji anayemfikia magoli, ana magoli 4. Hao wengine wote wana majina makubwa. Sapong ndo kinara wa magoli Yanga, ana magoli 3. Kaseke ana mawili.
Bwana, hii ndio timu ya Mohamed Issa hii Ruvu Shooting.
Mambo mawili.
Ndio wapo kina Abdurrahmani, wapo kina wako vizuri. Kwa hiyo
Kwa Wazanzibari wawili bale, Bet of Zanzibarian.
kuna kina
Faisal Salum Feitoto na Mohamed Issa.
na bado kuna Adamu Adamu. Kwa hiyo ukiangalia hivi unaona kabisa hii ni mechi.
Adamu Adamu sio huko kwake, yeye yuko JKT Ruvu.
Wa JKT, sorry.
JKT.
Mimi nataka kuona katikati ya dimba pale Faisal na Mohamed Issa. Patamu sana.
Kwa hiyo ukiangalia sifa hizo unaona kabisa hii ni mechi ambayo sio ya kuikosa. Ni nzuri sana. Na uwezo kaitabiri kwa mdomo, tuone uwanjani.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru sana. Kiungo mpya wa Yanga Mrundi Saido Ntibazonkiza ameanza mazoezi Yanga baada ya kusaini mkataba Oktoba mwaka huu. Idadi ya wachezaji wa pembeni inazidi kuongezeka Yanga, kwa tatizo la timu linaonekana ni wachezaji wa katikati, kiungo mchezeshaji na washambuliaji wafungaji wa magoli. Unasemaje nasi?
Sadio sawa ni mchezaji wa pembeni lakini ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo Yanga wameliona hilo, labda kwamba wakafikiri anaweza kuwasaidia kwenye sehemu ya ufungaji, kwa sababu Imeonekana mpira wa kisasa siku hizi hata mawinga wa pembeni ni wafungaji wazuri, kina Mohamed Salah, kina Sadio Mane. Kwa hiyo Yanga wameona kwamba kuna kitu anaweza kainject kwenye timu yao. Kwa hiyo tusirule out kwamba kwa sababu ni winga tu basi hataweza kufunga. Mimi nafikiri tumpe nafasi.
Na tujaribu kutazama ni nini. Naangalia viungo wa pembeni walioko pale, kuna Carlinhos, kuna Deus Kaseke, kuna Ditram Nchimbi, kuna Farid Musa.
Naam.
Wote hawa ni wa kiwango cha juu, wa kiwango cha juu hawa. Lakini bahati mbaya zaidi ama bahati nzuri zaidi kwa Yanga, hata Michael Sarpong na yule
Dunia nzima.
Yakubu
Yakubu.
Yakubu Son.
Yakuba Sonye wanaonekana wazuri wakitokea pembeni.
Pembeni.
Na kitu ambacho Yanga wanapiga sema hatuna midfielder mchezeshaji, mtu wa kutoa zile pasi za penetration pass ama kuchezesha timu vizuri pale mbele.
Mpenyezi.
Lakini pia wanasema hatuna mshambuliaji typical
Central striker.
Mohamed Hussein.
inaitwa forward typical striker.
kama chinga
Ehe, yani mtupiaji magoli kama wenyewe mpaka wanatoa mfano, tulikuwa na Tambwe tu mara mwisho, mpaka wanakumbuka Makambo. Sasa wakati hili ndio lilikuwa tatizo la ambalo watu wengi wanaliona, wanaongezewa shida sasa kina Farid Musa. Maana unapomleta huyu kwamba kuna watu wanawalipia gharama nyingi za ziada kina Carlinhos, ba foreigners hawa, kuna Farid umemtoa Ulaya unamlipa hela nyingi. Hawa sasa zinabidi kuna wapokezane tena na huyu mgeni mwingine.
Yeah, hilo linaweza kuwa ni tatizo la scouting kwa upande wa Yanga, labda scouting wao haikufanya kazi yake vizuri, lakini kuna kitu ambacho wamekiona kwa Sadio. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza acheze tupate analysis performance yake ikoje na.
Sawa, Mgaya Kingoba, dirisha dogo linaelekea kufungwa, linafungwa lini?
15.
15 ila nafunguliwa.
Which means tayari una wachezaji. Mimi sipati shida Sadio kuja Yanga. Lakini je, naangalia akiingia Sadio ina maana Carlinhos ataendelea kuwa mchezaji wa benchi zaidi kwa muda, na watu sasa washamwamini kama Nchimbi ni mpishi mzuri wa magoli, kwamba Nchimbi sasa hivi kumweka benchi sasa inabidi ukaze moyo sana. Sivyo?
Ndio.
Na ili Farid Musa naye kukaa nje tena, ina maana mwisho wa siku kutabidi lazima kuna watu wapungue ili kumpatia room, hata matumizi pia, hata budget ya klabu. Sawa, kuna GSM, lakini mwisho wa siku naye hatahitaji kutumia ovyo fedha zake. Bado Yanga wana burden ya kusajili midfield, wenyewe wanakuambia midfield aina ya Chama, wanamuota sana Chama, lakini bado wana burden ya kumpata striker kama Boko. Na siku zinaenda. Hebu niambie.
Lakini kama ilivyosema rasmi, ngoja niseme Mahmudu.
Kuna mambo mengi sana hapo.
Kuna
Kuna matumizi ya fedha, yani kwamba kuna usajili ambao hauna maana. Hata kama msajili mchezaji mzuri, msajili usajili haina maana kwamba hata kama asingekuwepo mngekuwa hakuna shida.
je, kuna maana ya kwamba Yanga hawakuya hayo yote unayoyataka unayoyaeleza Yanga hakuna mtu ameyaona au kuyafanyia kazi?
Sijui.
Sasa mimi naamini wapo ambao wameyaona na wameyafanyia kazi, na ndio maana chaguo la Sadio likawa ni sahihi kuja Yanga. Lakini nani atakaa benchi pia ni chaguo ni uamuzi pia wa kocha kwa nafasi za wachezaji ambazo watakuwa wanazitumikia. Lakini kwangu mimi kama alivyosema Nasi, winga ni nafasi tu, lakini uwezo wako ndo utaamua uwanjani na jinsi gani unaweza kutumika na nafasi uliopo. Tumeona kwa wachezaji wengi wanaotokea pembeni na bado wamekuwa wafungaji wazuri. Hata kwa miaka ya karibuni kabla hajaondoka Msuva alikuwa anacheza winga hapa, lakini alikuwa mfungaji bora misimu mmoja hapa na bado alikuwa na magoli mengi tu katika msimu mwingine. Kwa hiyo ni aina tu ya uchezaji, kocha anavyotaka kukutumia wewe mchezaji na jinsi utavyoshirikiana na wenzako kwenye lineup. Kwa hiyo ni inawezekana Sadio tukamuona winga, lakini tumwache akacheze alafu tutapata majibu yake.
Sawa. Kwa maana hiyo sasa Sadio hamna shida kuhusu Sadio.
Ndio.
Sina shida.
Sawa.
Vipi kuhusu Carlinhos, Farid Musa, Ditram Nchimbi, Deus Kaseke?
Kuna watu wanatamba wana kikosi kipana. Kwa hiyo Yanga itakuwa na kikosi kipana pia. Kwa hiyo utakuwa benchi una watu watano, unataka kuingiza, unachagua mtu gani anaingia. Si ndio maana vikosi vipana.
Na tutahitaji kusajili tena wale watu ambao tunaona hatuna, kwa maana striker na kiungo mchezeshaji.
Kwa kocha mwenye akili na kocha ambaye anajua kazi yake ataona upungufu wake ni upi. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi ya kuongeza mwingine ataangalia kwa ile nafasi ambayo inakosekana. Unless na huyo kocha naye tumemweka pale hana uwezo. Lakini kama kuna kocha amekaa ana viwango vyake, amesoma na anajua tatizo la timu yake, baraka atatafuta. Kama anaona beki wa kulia ni tatizo, atawaambia uongozi, hapa tunatafuta beki wa kulia hapa ajaze nafasi. Kwa hiyo Yanga kama tatizo lao ni aina ya Makambo na nani mwingine mtaja Tambwe, basi atamtafuta wakati ukifika.
Tambwe na Chama, sawa.
Nipate na wewe mawazo yako Ramadhani Mbwaduke. Kwangu mimi naona sasa hii inakwenda kuzuia hata nafasi ya kugroom ya kugroom wachezaji maybe kutoka team B ama wachezaji wazawa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, iwapo kwamba utakuwa na kikosi kipana cha wachezaji wa kigeni wengi wengi katika nafasi fulani fulani.
Baada tayari yupo.
Mahmudu, mimi nakubaliana na wewe kiukweli kabisa, tuseme wazi kabisa, Yanga katika eneo la scouting na usajili especially kwa foreigners bado hawako vizuri. Uthibitisho ni kwamba hapa tunapozungumza waliacha wachezaji 14 wakiwemo foreigners wengi, wakasajili wengine 14, yani foreigners kwa idadi ile inayotakiwa na wazawa. Juzi tu hapo unazungumzia wameondoka kina Salif Saif nani
Kiata.
Kiakata, Ehe, kina Sadne Urikobu ile kundi lao, kina nani, kina Ipe, kina
Kiakata. Molinga.
Yik
Molinge, alafu wameleta hao, alafu wanahangaika tena. Kwa taarifa tu, mechi tatu zilizopita, maana kama una takwimu una haki ya kuzungumza. Mechi na Namungo, Yanga wamepiga mashuti 16. Mechi na Azam wamepata goli moja ikatoka sare 1-1. Mechi na Azam wamepiga shuti 15 wamepata goli moja. Mechi na JKT wamepiga shuti 13 wamepata goli moja. Maana yake katika mechi tatu wote kwa maana viungo na washambuliaji wamepiga shuti 44. Katika 44 wamefunga goli 3. Ukiweka katika asilimia ni 6% ya conversion. Kwa hapa kama ulichotoka kusema wewe kama presenter, wewe unavyoona na ndio na mimi ninavyoona, kuna tatizo katika kuconvert nafasi kuwa magoli. Na hii inatokana na wapishi, kwa sababu Simba wa magoli wanaofunga kina Mugalu kina Boko, nadhani karibu mengi waliofunga washambuliaji wa Simba hayatoki nje ya 18. Maana kuna watu wameyapika wakayaleta pale, watu wakatupia. Mugalu a drive mpira, aache sijui watu watatu apunguze afunge. Umeona? Kwa hiyo Yanga ina maana wana tatizo la hapo kuongeza nguvu katikati, lakini na finisher, clinical finisher akipata nafasi anatumia. Imethibitika hapa nilivyokuambia, mashuti 44 wanafunga goli 3. Maana kuna tatizo. Sasa matarajio ni kwamba purukushani wanazokwenda kuzifanya tena katika usajili dirisha dogo ni kuboresha maeneo hayo. Ntibazonzika ana miaka 33. Samahani sana. Katika soka huyu ana umri wa ziada wa mkopo wa miaka 3. Kwa sababu miaka 30 tayari unaanza kuitwa mzee. Uwe na kipaji cha ziada kuendelea kuonyesha kiwango baada ya miaka 30 kama kina Ronaldo na wengine wapo pia.
Hivi Kagera miaka mingapi?
Kagere 29 30.
Okay, sawa, nilikuwa nakumbuka.
Simaanishi kwamba mtu anakuwa hajui kutoka hapo.
Na Joash miaka mingapi? Joash miaka mingapi?
27. 27.
27.
27.
Oh. Sadio?
35.
33.
Okay.
Umeona?
33.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana uspecial fulani umeuona timu ya scouting ya Yanga, mtu mwenye miaka 33 huyu anakuja pale kusolve haya matatizo. Sasa tuje tuthibitishiwe, watuonyeshe Yanga kwamba Yanga ile ilikuwa inasajili kipindi kilichopita sio hii sasa. Kwa sababu mpaka hapa tunapozungumza waliacha 14, wanaleta wengine pia, bado tatizo. Kwa hiyo shaka hiyo ulionayo na wengine pia wanayo pengine kwenye eneo hilo hilo, lakini kama alivyosema Nasi, tumuone basi uwanjani, pengine atakuja kuprove wrong ili aondoe ile tatizo la Yanga ambayo mechi tatu linapiga mashuti 44 na goli 3.
Sawa, na dakika 2 ama 3 za msaada kwa Sada, atandika mpaka dakika 57, hamna shida Sada mtu wangu. Na swali moja moja kwa mtu mmoja mmoja. Mgaya, CECAFA under 20 imeisha wiki hii, tumepokonywa kombe na Waganda wametupiga 4-1 nyumbani, lakini tumefuzu AFCON. Kupokonywa kombe moja, kupigwa 4-1 lingine. Unasemaje?
Kwa ujumla unapocheza fainali unategemea kwamba kuna mshindi pale. Kwa hiyo bahati mbaya kwetu tumepigwa kwenye mechi ya fainali, lakini kwa ujumla wa mashindano tumefanya vizuri.
Okay, AFCON under 20 kwa maana ya finals, twende na Julio.
Twende na Julio. Kama ana uwezo tunakwenda naye, kwa nini?
Wewe ulivyoona timu ilivyo perform unasemaje?
Kwa kufika fainali na kufikisha vijana pale, maana yake ana uwezo, ndio maana tulikuwa naye.
Sawa. Ndani nasi aliwahi kuwa kocha Yanga na Namina amejiunga na Azam FC.
Naam.
Vipi? Azam amesajili kocha wa ubingwa?
Yeah, sina shaka na hilo kwa maana kwamba Chicken anajulikana uwezo wake, ni kocha mzuri sana. Kwa hiyo tutegemee Azam ambayo itabadilika, itakuwa timu ya ushindani sana na ita challenge kwa ubingwa. Naamini kwa hiyo.
Sawa, nashukuru. Ramadhani Mbwaduke, mshambuliaji wa Azam Prince Dube Mzimbabwe huyu Alhamisi wiki alifanyia upasuaji wa kusini na wa kuunga mfupa wa mkono uliovunjika kwenye mechi dhidi ya Yanga Novemba 25 na atakuwa nje kwa wiki 4. Lakini kiungo wa Yanga Mapinduzi Balama aliyeumia mwishoni mwa msimu uliopita aliondoka Alhamisi kwenda Afrika Kusini kufanyiwa uchunguzi. Unasemaje, imekaaje?
Ni sawa. Kwanza ni habari njema kwa Azam kwa sababu Prince Dube hapa tunapozungumza japokuwa mgonjwa lakini bado ni wa pili kwa magoli baada ya Boko ana magoli 6. Lakini Balama mimi naona imechelewa kuchukua uamuzi, lakini mimi na wewe hatuwezi kusema lolote kwa sababu inatokana na Observation na mtazamo wa madaktari wakati wanaendelea kumhudumia, kumpima. Madaktari nao wana levels. Imefika mara sasa wanaona hapa ilipofika sasa aende huko. Mimi naamini walifuata procedure zote. Kwa hiyo pia ni habari njema kwa sababu akienda huko kufanyia uchunguzi pengine watagundua tatizo, atatibiwa. Yanga wanamisi Kipenseli Balama Mapinduzi. Kwa hiyo mwisho wa siku akitibiwa arudi aje aongeze nguvu kwenye timu yake. Prince Dube wiki 4 hizo ni ahueni kwa Azam kwamba at least wanajua baada ya wiki 4 pengine striker wao atarudi uwanjani. Mchezaji kijana kabisa miaka 23, mtupiaji mzuri. Kwa sababu kabla ya hapo kuwa na muda mahususi kwamba baada ya muda fulani striker wenu kuna uwezekano akarudi, ingekuwa habari mbaya zaidi kwa mashabiki wa Azam.
Kuna kama delay ya decision kwenye Yanga. Kama unakumbuka hata Juma Mahadhi alipoumia alikaa muda mrefu, baadaye almost karibu baada ya mwaka ndo akapelekwa India. Na hata Kipenseli yani aina maumivu yake na aina ambayo Shomari Kapombe ashayazoea hayo. Asema umia enka.
Mimi sisemi sana kwenye hapo kwa sababu mwisho wa siku madaktari ndo wanaotoa ushauri huyu aende sehemu fulani kwenye referral.
Kama daktari labda
Sasa sisi na mimi na wewe sio madaktari, hatujui.
Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, nilikuwa nayo hapa tangu saa 2 asubuhi. Nilianza na George Magere Masatu, baadaye nikaja na jopo la wachezaji wa zamani wakiongozwa na Mama Akudo. Tumezungumza mengi na hapa namaliza nikiwa na Ramadhani Mbwaduke, Mgaa Kingoba na Nasongelia Kilinga. Mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine Azam Sports 1 HD. Kama unatazama hapo kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita yamebeba ratiba ya live zetu za leo. Nikwambie endelea kutazama Azam. Kwa sasa hivi nikuage,